Kwa dhambi hii nitakase kwa damu ya Yesu. Nimelala Ijumaa.
Mimi nikiacha kuhubiri nasikia kama dhambi kabisa.
Kwa nini unasikia dhambi? Huhubiri, unasikia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mzee Samuel alisema nitafanyaje dhambi ya kutokuombea ninyi? Paulo anasema ole wangu mimi nisipoihubiri injili. Haleluya.
Kila mtu na dhambi yake.
Haleluya. Sema nabadilisha ninavyofikiri. Sema nabadilisha ninavyofikiri. Unajua kwa nini Mungu ana renew mind? Amestaja sababu hapa. Amesema anabadilisha fahamu, anabadilisha mind ili uweze kufahamu mapenzi yake. Kwa tafsiri nyingine ni hii, ni kwamba ufahamu wa kawaida hauwezi kufahamu mapenzi ya Mungu. Akili yako ya kawaida haitoshi kubeba mawazo ya Mungu. Kwa sababu gani? Yako juu sana. Ndio maana Biblia inasema mtu wa tabia mwilini hawezi kufahamu mambo ya roho wa Mungu kwa sababu yanafahamika kiroho. Kwa hiyo akili yako haiwezi ikabeba mambo ya kawaida. Maana mwana wa Mungu alipokuja ilibidi akupe akili katika mambo yote. Abadilishe hiyo akili uliyokuwa nayo, akupe nyingine, kwa sababu akili ya kawaida haitoshi kumfahamu Mungu. Ndio maana mimi siteseki na watu ambao wanakuja kubishana kuhusu maandiko kwa sababu wanasoma vitu ambavyo hawawezi kuja kuvielewa. Kama mtu hajaokoka na anajitahidi kubishana kuhusu Biblia, oh, Biblia yenu inasema hivi, nyie mnapotea, hakuna Mungu, sijui hakuna nini. Anasoma kitu ambacho hawezi kukifahamu. Kwa nini? Hiki hakifahamiki kwa akili za kawaida kawaida. Nisikize rafiki yangu, ni majinias sisi, majinias wa roho ndio tunafahamu haya mambo. Ni tumepewa akili nyingine. Tumepewa akili nyingine ili tufahamu hivi vitu. Hatutumii akili za kawaida kufahamu hivi vitu. Akili za kawaida tunazitumia, sio kwamba tuzitumii, tunazitumia kusoma ambavyo na wenyewe wanavisoma. Hivyo vya darasani, na sisi ndio tunakaa tunatumia akili za kawaida. Hapo na sisi ndio tunasoma, tunasema, oh, okay, 1 plus 1 is equal to 2. Alafu unaangalia sasa hii kawaida tu sawa, na kwa sababu ya nipate marks darasani 1 plus 1 is equal to 2. But for us 1 plus 1 may be 100, kwa sababu inaweza kuwa 1 plus 1 and the grace of God. Yeah! Kwani ikoje? Si wanaweza kukwambia sasa ukianza kazi kwa mshahara milioni 2 sasa nini utajenga nyumba baada ya miaka 5, si ndio? Afu by grace of God unaweza ukaamua tu upo chuoni umejenga.
Aka 1 plus
Kwa hiyo wenyewe kama wenyewe sema 1 plus 1 equal to 2, okay.
1 plus 1 is equal to 1.
Yeah, is equal to 1. Wawili wanakuwa mmoja, tunaamua tu. Wawili tunakuwa mmoja. Haleluya. Ndio maana usiende kuchukua mwanamke ambaye hajakamilika. Unajua kwa nini? Nusu plus nusu utapata nusu.
0.5, 0.5.
Utapata hiyo hiyo. Lakini anasema hivyo, angalia Mungu anavyofanya hesabu zake. Anasema hivi, mmoja atafukuza nini? 1000. Wawili watafukuza nini? 10,000. Utegemea wawili wafukuze 2000. Lakini Mungu amesema 1 plus 1 badala ya kuwa 2000 plus grace 10,000. Ndio maana hatutaki kujifananisha na wao. Yaani inabidi tukubaliane na wao afu tuambie hivi ni sawa kulingana na principles za kawaida, ni sawa kulingana na principles za ulimwengu, lakini sisi hatuwazi hivyo. Na ni mpaka akili yako ifikie kutokuwaza hivyo ndio Mungu anavyokutamani. Mungu anatafuta hilo jitu la namna hiyo ambalo haliwaziwazi kama binadamu wengine.
Kaya bana.
Jasusi. Haleluya. Huwezi kuwazawaza eh? Au ucheze kijasusi. Haleluya. Hutaki kuwaza kama wanavyowaza. Hebu sema siwazi kama wanavyowaza. Sema tena siwazi kama wanavyowaza. Haleluya. Haleluya. Wanaposema ndoa za siku hizi zimeharibika, ndoa divorce zinaongezeka, unaenda unaangalia hizo ripoti zao unasema wow, kwa ripoti zao ni sahihi, kwa ripoti zao ni kweli, siwapingi kabisa, lakini ile kuwa sahihi haimaanishi ni kweli. Fact is not truth. Mimi situmii fact, natumia truth. Na ndio maana Biblia inasema mtafahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mimi sihitaji kufahamu fact, nataka nifahamu truth. Haleluya. Haleluya. Anasema ise, niwaambia siku ile wiki iliyopita. Lazaro alipokufa, Martha alimfuata Yesu akamwambia Yesu umechelewa. Lakini kifupi alikuwa anamwambia Yesu kama mponyaji umechelewa. Ile alikuwa ajui kwamba kuna Yesu kama mfufuaji amewahi.
Amewahi.
He's on time. Kwa sababu kama mfufuaji anaweza akafufua mifupa mikavu ikarudi kuwa hai. Huyu jamaa amekufa siku 4 tu. Amewahi sana Yesu na yeye. Ilibidi aongeze ushuhuda. Nifika mbinguni nikamwambia Yesu ilibidi ukae hata mwaka mmoja kwanza. Tutafute ushuhuda mkubwa zaidi. Haleluya. Hebu sema hivi, jambo moja linapokataa, Yesu anakuwa amewahi kwenye jambo lingine.
Haleluya. Mlango wako mmoja unavyofunga, niliwaambia siku ile, inawezekana umeshindwa kuajiliwa, umefeli, umeshindwa kuajiliwa, una vyeti, huwezi kuajiliwa. Mlango wa kuajiliwa umefungwa, lakini mlango wa kuajiri watu wengine umefunguliwa. Wakati huu umefunga, kuna mlango mwingine unafunguliwa. Kwa hiyo unapokutana na Martha anakuambia sasa, kama mwajiliwa umechelewa, mwambie kama mfufuaji nimewahi sana. Nimewahi. Haleluya. Haleluya. Hebu sema mwambie mwenzako ese, kuna ufunuo mwingine kuhusu mimi. Ukiona mmoja umegoma, ujue kuna mwingine umewahi sana. Tatizo watu wanakufahamu kwenye ufunuo mmoja tu. Wakati Yesu anasema hivi, ninyi ni nini? Miungu. Unajua maana kusema miungu? Maana yake hamna ufunuo mmoja. Maana ya kuwa Mungu huwezi kuona ni Mungu anayefanya kitu kimoja tu perfect. Tunafanya vingi. Haleluya. Kuna vingine hatuwezi kuweka kwenye mitandao na kuambia watu kwa sababu hawana hiyo imani. Kwa sababu si ndio wale wa kawaida wa huku duniani. Ila tukikaa wenyewe sisi wenyewe sasa, tukiwa tunatoa shuhuda zetu, tuambia ise, tuwahi kukutana na shati haina urefu tukarefusha mikono ya shati, afu tukavaa. Hizo ndio vitu tunavyoongea. Haleluya. Hivi wewe mwambie apostle. Kuna siku nimeenda sehemu kuvaa nguo, nilikuwa naenda kwenye ibada. Alafu kwa bahati mbaya nguo nilizokuwa natakiwa nivae hazikuwa zinanipendeza, na unajua inabidi upendeze. At least hata kama mwili unabaki duniani, lakini ni hekalu la Roho. At least tulipambe pambe tu hekalu la Roho.
Host roho
Yeah. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaomba rafiki yangu mmoja anipe shati yake. Sasa ni mfupi kidogo kuliko mimi. Kwa hiyo shati zake zikawa zinanishia mikono humu. Kwa hiyo nikikunja nakuja juu ya viwiko, na sio vizuri sana nakuja shati kuja juu ya viwiko. Sasa unajua mimi ni mwembamba, kwa hiyo itakiwi sana kukunja mpaka juu ya viwiko. Ndio maana sichomekeagi. Wembamba huwa hatuchomekei. Haleluya. Na hapa kodi wanaume wengine wembamba huko. Haya. Mtakuja kuniskulu baadaye. Labda uvae suti. Ukivaa suti ndio unachomekea. Kwa hiyo nikawa nateseka na lile shati sana. Baadaye nikamwambia okay sawa, ninyosheni tu koti nivalie na koti kwa nje, ili shati lisionekane kama ni fupi. Afu ninapotoka sasa shati ni zito zito, nikivalia koti nitasikia joto sana. Nikasema Bwana Yesu, refusha shati. Alafu nikaingia uani, narudi shati lipo kama hili. Wewe tuambie sasa kwa akili ya zao wa kawaida.
za physics, zile za physics.
Tuambie kitambaa kinaongezekaje? Ila sisi kwetu hata kitambaa kina growth. Haleluya. Kimesoma topic za growth. Ndio maana jamaa mmoja anaitwa Yoshua akasema hivi, chagueni vile mtakamtumikia. Wakasema sisi tutamtumikia Bwana. Akasema mko serious, mimi nitamtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Akasema hata sisi tutamtumikia Bwana. Akasema nyinyi mna shingo ngumu Bwana. Wakasema tutamtumikia Bwana. Akasema okay sawa. Naweka ili jiwe liwe shahidi. Jiwe ndio linakuwa shahidi. Yoshua, nisikilize, ukikuta unaongea na binadamu peke yake, wewe ni wa kawaida. Sisi hatuongei na binadamu peke yao. Hatuongei na tunaongea na ardhi, tunaongea na anga, tunaongea na jua, tunaongea na kila kitu, tunakipa taarifa, tunaongea na upepo, tunaongea. Haleluya.
Jiwe linakuwa shahidi.
Jiwe linakuwa shahidi.
Inaonekana angeweka mtu ange expire kabla.
Mtu anaweza akaondoka, weka jiwe.
Anaweza expire kabla muda.
Haleluya. Sisi sio wa kawaida rafiki yangu. Yaani kuna wakati wanakaa nasema, Baba katika jina la Yesu naenda ibadani leo, ninaamuru upepo ulete watu. Upepo nikusanyie watu. Nenda kakusanye, nenda kakusanye. Biblia inasema hivi, naanza kufundisha vitu gani Yesu? Mbona sikia upako wa hela, sijaingia kwenye somo langu.
Era wazaka.
Biblia inasema hivi, Mungu akaamuru upepo wa mashariki ukaleta Kwale.
Sawa.
Kwa hiyo uchumi wako upo kwenye upepo. Unaweza ukaamuru tu upepo wa mashariki niletee bilioni 1. Ninaamuru katika jina la Yesu, upepo njoo, njoo, leta.
Hapo na habari Masoto.
Haleluya. Haleluya. Nisiende huko. Nisiende huko. Haleluya. Kwani nyewe mnajua saa hizi ni saa 9? Haya, hebu tuendelee, tusonge mbele taratibu. Haleluya. Kuna mtu hapa haamini. Hivi mbona sisinzii? Mimi huwa nasinziaga. Mahubiri hayo unasinzia aje? Haleluya. Tuongee tu kama Wakenya, unasinzia aje? Sababu wanasema Kiswahili kilianzia Tanzania kikafia mpakani kwa Kenya. Kikakutana na Kiswanglish, Kiswahili chenye Kiingereza ndani yake. Kinaitwa Kiswanglish. Haleluya. Sasa nisikilize. Wiki iliyopita, unaona revision tulikuwa inaendelea. Niliishia kwenye mstari ambao unazungumza kuhusu kitu kinachoitwa ngome. Mnakumbuka?
Kwamba kuna ngome, kuna fikra na kuna mawazo. Haleluya. Jensen, nipe hiyo kitu. Wakorinto wa pili 10, Kuanzia mstari wa 3 wa 4.
Hiyo ndio Biblia nyingine.
Yeah.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Umeona hiyo kitu? Ingawa hii miili yetu inatembea katika mwili, guys, niangalieni huko. Ingawa miili yetu ipo katika mwili, sisi hatupo katika mwili. Haleluya. Ndio maana ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kwa nini kuna wakati tunakuwa kama tunaishi kama binadamu wengine sometimes? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu tukiishi katika roho na tukatembea kwenye ile level yetu ya halisi muda wote, kuna mambo ambayo itabidi Mungu aanze kutulimit ufahamu wetu. Naweka hii kitu clear. Ni kwa sababu kwa mfano, mimi nikiwa katika roho ukanikasirisha nikakwambia wewe ni mjinga, baada ya hapo hapo unakuwa mjinga. Hata knowledge nzima ulionayo inabidi iondoke. Nikiwa katika roho nikisema wewe mtoto utakufa, inabidi kesho afe. Au saa hiyo hiyo afe. Kwa hiyo kwa kuogopa hivyo, ndio maana kuna wakati inabidi, ingawa tunaenenda katika mwili, kuna wakati tunaamua tunajiswitch, tunakuja huko angalau. Hiyo haimaanishi rohoni hatupo, ila tunakwamba nafsi zetu zinasema usiconcentrate sana rohoni. Ukiconcentrate saizi rohoni, kuna jamaa amenikasirisha hapa. Nikisema tu dubu aje atatokea popote tu, atawaua. Hata kama Mbeya hamna dubu. Atatokea tu. Ndio maana Mungu anafahamu hiki kitu. Anafahamu hiki kitu. Kuna mtumishi wa Mungu Apostle Babalo nafikiri, ambaye amesema naye wewe kichaa, afa akawa kichaa hapo hapo. Anajua ile hasira tu, wewe kichaa wewe. Afu hapo hapo mtu akawa kichaa. Kwa nini? Mtu yuko rohoni muda wote. Ndio maana ukianza kujikuta dimension zako ziko juu muda wote, usikasirike haraka. Na kusi mpendo na kuomba. Ndio maana kwa usalama wa watu wengine. Na ndio maana Mungu alivyojitengenezea, kwa sababu Mungu ni wa kiroho, unajua? Yeye ni roho kwanza, si ndio? Kwa sababu Mungu ni roho, ilibidi awe mwenye rehema nyingi. Kwa sababu anafahamu asipokuwa mwenye rehema nyingi na yeye haondoki rohoni. Ya, la sivyo atakuwa akisema tu chochote tu pap. Amekasirika tu kidogo tu tumepotea. Kwa hiyo ikabidi atengeneze system akijua mimi siwezi kutoka rohoni, mimi ni roho. Kwa hiyo ikabidi aweke system ya kutengeneza at least rehema ziwepo. Na anasema rehema zake ni nyingi mno. Na Biblia inasema hivi, nisikilize. Biblia inasema Mungu si mwepesi wa hasira, ila ni mwingi wa hasira. Ngoja niweke hiyo kitu. Maana si mwepesi maana yake akasiriki haraka, ila akikasirika ni mwingi wa hasira. Ndio Biblia imeweka clear kabisa. Si mwepesi wa hasira ila ni mwingi. Ila sasa wewe kama ambavyo mtu si mwepesi mpaka umemkasirisha. Hai. Wewe naye ni kiboko. Yaani mpaka umefikia wakati mtu ambaye si mwepesi wa hasira imebidi afikie akasirike, na akikasirika kuonyesha sasa wingi wa hasira yake. Wewe ni Farao ndugu yangu. Mapigo 9 yote usikii tu wewe mtoto wa watu. Imebidi tukutuue na watoto wako sasa. Haleluya. Umewahi kuona baba mpole ila anakuambia huyu akikasirika, huyo ndo si mwepesi wa hasira ila ni mwingi wa hasira. Kwa hiyo kuwa makini, ndio maana usiende na utoto tu kwa Mungu. Kuna upande wa Mungu aisee akikasirika ni hatari. Biblia inasema akiwapuuzia tu hawako tena. Yaani Mungu siku akisema hivi sikufikiri ndio umekufa. Kwa hiyo maana nyingine ya kufa ni kwamba Mungu ameacha kukufikiria. Haleluya. Ndio maana kuna kale kawimbo ketu ka zamani tunasema unanifikiri mimi waniwaza sana Bwana. Unajua kwa nini? Akiacha kukuwaza tu unakufa. Ndio maana ilibidi Mungu akijua kabisa ili usiondoke duniani, ili usife, ilibidi akuchore kwenye viganja vya moyo wake, awe anakufikiri muda wote. Siku akiacha kukufikiri umekufa. Amenichora kwenye vitanga vya moyo wake. Ninachokipenda Bwana, moyo wa Mungu una mikono, vitanga vya moyo. Achana na hiyo, tutaongea siku nyingine. Haleluya. Jensen, hebu endelea kutupa hiyo kitu. Ndio maana tunaenda kidogo, ndio maana sometimes tunakuwa katika mwili, tunakuwa tunasoma na watu wengine, tunatembea nao kama watu wengine, tunavaa kama watu wengine, si ndio? Haleluya. Tunasoma kama watu wengine, na sisi tunaingia Sims, tunaangalia matokeo kama watu wengine. Haleluya. Ila wakati wenyewe wanaangalia wakijua hiki ndo tunachotegemea kuishi, sisi tunajua hiki hatutegemei kuishi. Haleluya.
Nisieleze shuhuda zingine. Twende Jensen.
Anaendelea anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haleluya. Angalia hiyo kitu. Tulipata vitu vingapi hapo? Vitatu, watekaji wenyewe hao, majasusi. Kuna vitu vitatu viko hapo. Amesema cha kwanza tunaangusha nini? Mawazo, si ndio? Alafu kuna kitu kinachoitwa fikra, alafu kuna kitu kinaitwa nini? Ngome. Nilisema wazo linakuwa ni wazo, ila mawazo yakianza kukusanyana yanatengeneza mtiririko wa mawazo. Mtiririko wa mawazo tunauita fikra. Zile fikra zikiendelea kukaa zikawa nyingi zinatengeneza kitu kinachoitwa msimamo ambacho tunakiita ngome. Kwa hiyo ukimwona mtu anatembea na msimamo fulani nje, ni matokeo ya wazo kwanza, mawazo yakaendelea kutiririka yakawa nini? Fikra, afu baadaye fikra zikawa nini? Ngome. Amesema likiwa kwenye eneo la wazo tuna uwezo wa kuliangusha. Hebu sema tunaangusha. Si ndio ndicho alichokisema? No, kwenye eneo la wazo amesemeje?
Tukiangusha mawazo.
Tukiangusha mawazo. Anasema mawazo tunafanyaje? Tunayaangusha. Na kitu ambacho tunachobidi kukiangusha ni nini? Ni ngome, si ndio? Lakini fikra una haja ya kuziangusha. Hizo ni passage za mawazo. Inabidi uziteke zimtii Kristo. Maana yake uzilazimishe zimtii Kristo. Fikra maana yake nini? Mtu anaweza akawa na fikra labda anavyofikiria kuhusu uchumi, hiyo inaitwa fikra. Kwa hiyo likija wazo lolote la uchumi litapita kwenye hiyo fikra. Sasa hiyo fikra inabidi ilazimishe iwe inaenda kwa Kristo, iwe inamtii Kristo. Ni kama channel ya maji hivi, ni kama mkondo wa maji. Maji yakija ambayo yanaitwa wazo inabidi yapite kwenye hiyo fikra. Sasa kama hiyo fikra inawaza kimaskini na ni fikra ya uchumi, likija hata wazo la kitajiri litakuwa shaped liwaze kimaskini. Haleluya. Ndio maana nisikilizeni. Haijalishi maji ni mengi kiasi gani, ila tukiweka kwa mfano maji kwenye chumba la chuma, hii chumba ni tanki, tukatoboa pale tu ndio yao yanatoka. Hata kama maji humu ndani ni mengi, yanatoka kwa kiwango kile cha pale. Kwa hiyo haijalishi Mungu amekupa wazo kubwa kiasi gani, fikra ikiwa ndogo, wazo litatoka kama wazo dogo. Ndio maana inabidi upambane na fikra ambayo ndio passage, ambayo ndio mkondo, imtii Kristo. Kwa sababu Mungu ana mawazo makubwa, anasema nayajua mawazo nayowazia ninyi. Lakini angalia hayo mawazo yanakuja kwako, yanakutana na fikra mbovu. Yanakutana na fikra haijakaa sawa. Fikra, nisikilize, unafahamu kama ukichukua maji ukaweka kwenye kikombe kichafu, maji hata kama ni masafi yatakuwa machafu. Hauwezi ukanywa tena hayo maji. Sababu sio maji, shida ni nini? Passage uliyopitishia, kikombe ulichotumia. Kwa hiyo maji yanaweza yakawa sawa, wazo ni la Mungu, lakini angalia fikra uliyotumia kufikiri hilo wazo imekaeje. Haleluya. Haleluya. Ndio maana angalia, inabidi upambane sana fikra zako zimtii Kristo. Ndio maana nimeambia achaneni na yale mawazo mengine yanayotengeneza fikra mbovu ndani yako. Unaweza ukapata kijana kabisa wa Yesu, inabidi awe mume wako, lakini fikra yako kuhusu ndoa ni mbovu. Cheki utakavyomtesa kijana wa watu, atakonda siku mbili. Haleluya. Unaweza ukapata dada wa watu amenyoka kweli kweli. Hivi si unafahamu kwa mfano leo hii Pastor Ayubu akisimama hapa mbele akisema hivi, jamani na mahusiano, namshukuru Mungu, Mungu ameshanipa mke wangu. Akitokea mtu ambaye yeye hajaokoka, ana girlfriend wake huwa wanazini. Akisikia Pastor Ayubu anasema ana girlfriend, unajua atakachokiamini? Pastor Ayubu anazini. Kwa nini? Fikra yake yenyewe inaamini kwamba mahusiano zinaa. Yaani ndio fikra yake haiwezi kuwaza tofauti na zinaa. Ndio maana tutashinda kuambia watu tuko kwenye mahusiano. Unajua kwa nini? Ukishasema tuko kwenye mahusiano, kuna wajinga wengi, fikra zao ni mbovu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu sasa hizi ukimwambia unawezaje kwa mfano sasa hivi nikisema hivi, unawezaje ukapata 50,000 kesho? Waza. Unawezaje kupata 50,000 kesho? Angalia, kila mtu ana fikra yake hapa ambayo inamuonyesha namna ya kupata 50,000. Wazo ni 50,000, lakini angalia fikra zinavyopambana hapa. Ila kuna fikra nyingine ya mtu imetiwa giza, haioni chochote. Haioni namna ya kupata 50,000 kesho.
Kesho ale chuma. Wataua na
Haleluya. Ndio maana hizi fikra inabidi zitoke gizani. Nuru ya Mungu ipite kwenye fikra zako. Ianze kuwaza vizuri. Na kama fikra zako hazijaenda kumtii Kristo, ndio maana Biblia haijasema iteke nyara fikra moja, imesema iteke nyara kila fikra. Maana yake ndani yako una fikra ya uchumi, una fikra ya elimu, una fikra labda ya afya, una fikra ya mahusiano. Kuna kila namna unavyofikiri. Hizi fikra zote inabidi zitekwe, zimtii Kristo. Ndio maana Shangaa pastor, kuna watu wengine labda wanafikiri vizuri sana wakija kwenye maisha ya maombi. Hiyo fikra ya maombi imekaa sawa, lakini ukienda kwenye masuala ya elimu wanafeli. Kwa nini? Fikra ya elimu haijakaa sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta Mkristo kabisa ameokoka vizuri, kuna eneo anafikiri vizuri, ila kuna eneo fikra yake haijamtii Kristo. Biblia haijasema fikra chache zimtii Kristo, imesema teka nyara fikra zote zipate kumtii Kristo, kila fikra. Kwa hiyo inabidi uanze kukagua fikra ipi ndani yangu haimtii Kristo. Ipi ambayo haimtii Kristo? Na unaanza kukagua, ukiona hii haimtii Kristo unaiteka. Aise, fikra yangu kwenye uchumi nateka imtii Kristo. Na utajuaje kama fikra yako haimtii Kristo? Haitofanyi matokeo kama matokeo ya Kristo, haikupi misimamo kama misimamo alionayo Kristo. Inabidi uone misimamo aliyokuwa nayo Kristo ambayo ndo ngome. Fikra zikiwa nyingi, zikiwa imara, ndo zinakuwa ngome. Sasa inabidi fikra zako zenyewe sasa zikupe misimamo kama misimamo ya Kristo. Ndio hii misimamo ambayo wengine tumeamua kuwa nayo tu kwamba mimi siwezi kuumwa. Umeona hii misimamo? Ndio misimamo ya Kristo. Fikra zangu kwenye afya zinaniambia siwezi kuumwa. Ananiambiaje? Neno lake ni afya kwenye mwili wangu wote. Ndio fikra yangu imekaa hivyo, imejengeka. Yaani imejengeka hivyo, haitaki kuwaza kitu kingine. Kwa hiyo hata nikiwa nipo kwenye hali mbaya kiasi gani, sitakwambia naumwa. Haleluya. Niliwaambia siku ile, Mkristo anaweza akawa na ugonjwa, ila ugonjwa hauwezi kuwa na Mkristo. Nikiwa nimeshika hii simu, mimi ndo nina simu. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na ugonjwa, ila ugonjwa hauna mimi. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua kuachia ugonjwa muda wowote kwa sababu mimi ndo nina ugonjwa. Kwa hiyo nikikwambia mimi naumwa, mimi ndo nina ugonjwa, ila ugonjwa hauna mimi. Haleluya. Ila ugonjwa ukiwa na mimi, manake ugonjwa ndio umenishika. Ni maamuzi ya ugonjwa uniachie au usiniachie. Lakini nisikilize, mimi naweza nikawa na ugonjwa, ila ugonjwa hauwezi kuwa na mimi. Mimi naweza nikawa na kansa, ila kansa haiwezi kuwa na mimi. Kwa hiyo naweza nikaamua kuiachia tu kansa muda wowote ule. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako fikra yangu ibadilike. Sema, mwambie fikra yako ibadilike. Mwambie teka nyara fikra zote. Fikra zote. Sasa nisikilize. Kwenye kitabu cha wakati mfalme Suleiman anajenga hekalu, alienda kuomba baadhi ya sehemu, alienda kuomba miti ya kujengea. Alipoenda akamwambia yule jamaa, kama babangu Daudi ambapo ulimpa vitu vingi, na mimi nimeweza kujenga ili hekalu, ninaomba uniletee miti. Yule jamaa aliyemtumia miti alimtumia miti, afu akamtumia na watu. Akasema, nimekutumia hao watu wana uwezo wa kufikiri kila aina ya fikra. Unaelewa maana yake? Maana yake kumbe kuna watu hawawezi kufikiri baadhi ya fikra. Ndio maana kwa mfano sisi tunapozungumza hivi vitu vya kiroho na kusema Yesu amekufa na kusema tunaweza akafufuka na kusema kwamba tunaweza tukaongea na mawe, fikra zetu sisi zinaweza zikafikiri, ila kuna watu hawawezi kufikiri hiyo fikra ya kuongea na miti. Yaani hiyo fikra hawawezi kufikiri. Kuna watu ambao hawawezi kufikiri fikra ya kuiambia kansa ondoka. Ndio maana moja kati ya watu ambao ni ngumu sana kutembea na uponyaji ni madaktari. Unajua kwa nini? Fikra zao zimefundishwa. Hii inatoka kwa radiations. Wakipiga radiations inaanza kupotea, sijui nini kinatokea. Haiye. Haleluya. Watu wengi sana ambao hawaamini balbu inaweza ikawaka bila umeme ni electrical engineers. Sababu fikra zetu zimefundishwa sisi tuliosoma electrical kwamba humu ndani kuna a lot of things mpaka hiki kitu kitokee. Haleluya. Ndio maana kuna wakati inabidi uweze kuwaza fikra. Biblia sasa hivi hawa watu niliokutumia wanaweza kufikiri fikra yoyote. Anamwambia sasa nimekuletea watu ambao kwenye kila eneo unaweza ukawapeleka wakafikiri. Nisikize rafiki yangu, mimi naweza nikafikiri fikra yoyote. Ukinipeleka kwenye fikra za uchumi nafikiria. Ndio maana saizi ukiniambia Eze, achana na kutufundisha habari hizo, tufundishe uchumi, nitakufundisha. Ukisema nifundishe afya nitakufundisha. Ukisema tufundishe kuhusu ndoa nitahama, nitaingia kwenye ndoa. Kwa nini? Fikra yangu inaweza ikafikiri fikra yoyote. Nina fikra zote na zote zimetekwa zimtii Kristo. Hakuna hata moja ndani yangu nimefikia hiyo level najiamini ambayo inaweza ikakupeleka nje ya Kristo. Haipo. Geukia mwenzako mwambie haipo ndani yangu. Mwambie nafikiri fikra zote. Nisikilize, tunahitaji watu ambao ni multipurpose, wanafikiri fikra zote. Sio tu mtu anaweza kafikiri fikra moja tu. Inabidi uweze kufikiri fikra zote. Kocha mmoja wa mpira anaitwa Pep Guardiola. Haleluya. Ni kocha wa timu moja inaitwa Manchester City. Anasema ukishika mpira inabidi uwe na option zaidi ya 4 ili ucheze timu yake.
Kama mpira ukija mguuni kwako, yaani ukishapewa mpira hivi, akikwambia stop, ukastop. Akikuuliza, hii pasi ulikuwa unaweza ukampa nani ikafika? Sasa naweza nikampa yule, naweza nikapiga pale, naweza nikapiga pale, naweza nikapiga kwa yule, na zote zinaweza zikafika. Anaweza akafikiri fikra nyingi, huyu mchezaji anafaa. Lakini mchezaji mwenye option moja tu hatufai kwenye timu. Hiyo option ikikataa, hatakuwa na cha kufanya tena kingine. Haleluya. Ndio maana inabidi ujue ninaweza nikafunga kwa kichwa, naweza nikafunga kwa mguu, naweza nikafunga hata kwa bega, lakini vyote inaweza vikaleta goli. Nafikiri fikra zote. Hebu sema nafikiri fikra zote. Sema kila aina ya fikra ninaenda kuiwaza katika jina la Yesu. Nisikize rafiki yangu, bilioni 10 ni fikra. $10 US ni bilioni, ni fikra, si ndio? Unaweza ukaifikiri hiyo fikra. Ndio maana kuna wakati jipe mazoezi, kaa tu sema hivi, hivi leo nikiona bilioni 1 nitatumiaje? Unachokifanya unapambana tu na fikra. Fikra yako ipokee bilioni 10. Ili ukiletea bilioni 10 usife. Usichanganyikiwe. Ndio maana watu hawa wa michezo ya betting, ukishinda hela nyingi wanakutumia mtu kwanza. Wanakuambia hivi Hashimu labda umepata bilioni 1 leo. Utatumiaje? Yaani mimi na nini? Wanachopambana ni kuhakikisha fikra yako inafikiri kwanza bilioni 1. Kwa nini? Ukipewa bilioni 1 na ulikuwa unapataga tu kila siku 2000, tunaimba tuonane paradiso. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Kwa nini? Akili yako imepelekwa kufikiri kitu cha juu sana. Ndio maana wakati mtumishi wa Mungu anafundisha hapa nilipata hichi kitu. Ndio maana Mungu mwenyewe anapokuja kwako, sometimes akikukuta upo kwenye level ya kibinadamu, atabidi aongee na wewe kibinadamu. Kwa nini? Akiongea kama Mungu utakufa. Fikra yako haijawahi fikiria kwamba unaweza kaongea naye. Itabust, haiwezi kumhendo. Ndio maana ibidi Yesu aseme nyie sio binadamu, nyie ni Mungu, ili Mungu aongee na sisi kwenye level ya miungu. Tuongee kama miungu wote. Ndio maana Biblia sasa hivi hakuna atakayemuona mwanadamu akaishi. Afu Musa akamuona. Hakuna anaweza kumuona Mungu akaishi. Maana yake hakuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu akaishi. Musa kwa nini alimuona? Hakuwa level ya kibinadamu. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nimekutana na Yesu, hao sio binadamu aisee. Haleluya. Ndio wanasema wewe sio hawa. Yaani wewe sio hao huko nje. Wewe sio hao waliolala. Na ukitoka humu ndani huwezi kufanana na waliolala. Hizi ni shule ambazo tungetamani ulimwengu mzima huo unasikiliza. Tungetamani makanisa yote wangekuwa wamekusanyika, wamekuja wanasikiliza vitu kama hivi, ili tukitoka watu waone utofauti wa tuliookoka na ambao hawajaokoka, waone tofauti wa majasusi na watu wa kawaida.
Majasusi ya heri ya masaka.
Haleluya. Mwalimu mwenzako, mimi sio raia, mimi mwanajeshi wa mbinguni. Haleluya. Unajua kwa nini saa nyingine uitwi wala utafutwi na Mungu? Kama kitu alichofundisha mtumishi hapa. Mungu alisema, Yesu alimwambia yule jamaa hivi, mtu yeyote ambaye anatia jembe kulima afu akatazama nyuma hanifai kwa kazi. Unajua maana yake? Kwa kazi hanifai. Hafai kwa kazi ya ufalme. Ila kwenye ufalme anaweza akafaa. Mbinguni utaenda. Ila na hiyo mentality ya kutumika huku unarudi nyuma, mbinguni utaenda, lakini hufai kuwa mwanajeshi wa mbinguni. Wewe ni raia mwema tu, ingia civil. Citizen. Haleluya. Civilians hawaingie. Afu hizi kazi za kupambana na mapepo na majini au tuachie sisi. Haufai kwa hiyo kazi kama unaangalia nyuma. Muhimu zako wewe raia. Mumtikise kidogo, muulize raia mjeda. Haleluya. Apostle kuna kitu alikuwa anajaribu kucommunicate. Akasema hivi, unajua kwa nini Paulo aliandika kushindana kwetu sisi? Na hapo anazungumza kwamba silaha za vita vyetu. Paulo alikuwa muuaji, anajua masuala ya silaha. Ndio maana ana knowledge kubwa kuhusu kuua. Kwa hiyo ndio maana anajua masuala ya vita. Umkuti Petro akiandika masuala ya vita, hajui vizuri, lakini Paulo anajua hivi vitu. Ndio maana Mungu alimtenga Paulo tangu tumboni, lakini akaona ngoja nimwache muuaji kwanza, ili nikija kutumia kwenye vita atanifaa jamaa. Haleluya. Ni Mungu huyu huyu alikuwa anamtaka Musa awe mtumishi wake, lakini akajua ili kuwa kiongozi wa watu 2000 wenye vichwa vigumu, ngoja nikuache kwanza ukalelewe kwa Farao ujifunze uongozi. Nisikize rafiki yangu, wengine hujachelewa kuokoka kwa bahati mbaya. Una shuhuda nyingi wewe kwa kuchelewa kuokoka. Mungu anataka kutengeneze kwanza. Kitu cha msingi tu cha maana na cha muhimu ni kwamba hata ulipokuwa dhambini ulikuwa unafanya vizuri mpaka Mungu akasema kwa uaminifu wa Paulo, kama anaua hivi, kama anaua hivi, aisee nimlete tu kwangu, nimlete tu kwangu. Wewe unapata kwenye dhambi tu uko serious.
Tukimbadilisha sasa tutafanya vizuri.
Haleluya. Wewe unakuta kama mtu kapo dhambini lakini kanaogopa hata kutenda dhambi, kanajificha ficha na kako dhambini.
Na kako za
Kanajitahidi kanakuja na kanisani kidogo, kanakunywa kidogo usiku, kanajitahidi kanaenda kulala kwa mwanaume usiku kidogo, alafu kanajitokeza tena kanisani, kanaonekana kalokole. Hao ndo wanaendaga motoni. Ila ukilikuta lile jamaa jesusi tu la dhambi huko, ukilibadilisha likija huko linakuwa tena jesusi la Yesu. Ndio maana Yesu alikuwa hataki watu vuguvugu. Anasema kuwa moto kuwa baridi. Nitakuwa mimi nataka tabaridi hawa. Hawa na wenyewe nawataka. Nikiwageuza hawa wanakuwa moto kweli hawa. Ndiye aise. Unatafuta mtu wa kufundisha vita vya kiroho? Tafuta muuaji. Ndiye anaitwa Sauli, ambia msijali. Ndani ya Sauli nimewekeza Paulo, lakini fresh, ngoja kwanza awe Sauli. Fambia Sauli, na angalia Yesu alivyokuwa wa neema. Pastor, angalia Yesu alivyokuwa wa neema. Yesu anajua kabisa huyu jamaa sio Sauli, huyu jamaa ni Paulo. Lakini Yesu mwenyewe alivyoenda alimuita Sauli Sauli. Anajua kuna Paulo ndani, lakini Yesu anaweza kaja kwenye level yako ya usauli akaongea na wewe. Kwa sababu anajua tunakutaka na kutaka na huu usauli wako. Usisahau baadhi ya vitu kuhusu usauli, usisahau. Usisahau. Unajua ni ndio maana jamaa lilikuwa comfortable gerezani. Kwa nini? Huko gerezani ndio leo tunafunga wengine. Kwa hiyo linajua masuala ya magereza vizuri tu. Linajua tu huko hawezi kuniua. Lakini ungechukua Mkristo mpya ambaye amekaa kwenye wokovu miaka yote, ungemfunga gerezani asingeandika nyaraka. Ilibidi apatikane mtu ambaye anajua huko gerezani wanakutesa lakini hawaui. Kwa hiyo kuandika nyaraka. Inabidi upate mtu ambaye amekaa gerezani akasema, wewe hizo gereza niletee karatasi na nataka niandike kwa Wakorintho. Nimesikia wanazingua huko. Niletee karatasi na nataka nitume kwa Waefeso. Au funguo gani karatasi gerezani? Lazima Mungu itafute mtu ambaye hata gerezani ameenda na akajua gerezani wanaruhusiwa kupewa karatasi.
Anajua haki zake akiwa gerezani.
Anajua. Kwa Mungu akasema, ngoja ngoja. Paulo, nimekutenga tangu tumboni lakini subiri. Wewe na kazi. Hizi hivi hivi Petro alipokuwa gerezani alilala, anajua nitakufa. Haleluya. Hebu sema badilisha ufahamu wangu. Sema nabadilisha ufahamu wangu. Ndio maana nilikwambia hivi, sio kila giza ni la kulitupa. Sio kila giza ni la kulitupa. Kuna baadhi ya giza ndani yake kuna nuru. Chukua nuru iliyo kwenye hilo giza. Nisikize rafiki yangu, inawezekana ulikuwa na matendo mabaya, lakini geuza kutoka matendo mabaya yawe ushuhuda. Unapokutana mwingine mwambie, "Sasa nitazame mimi nilikuwa kama wewe. Wewe umesema umeenda Mbeya pazuri, hata mimi nimewahi enda my friend." Mwambie hivyo. Nisikilize, tuache kina Ezekiel mfano tuliokoka na miaka 9, tuna shuhuda zetu za kipekee, lakini wewe umechelewa na ushuhuda wako pia. Haleluya. Haleluya. Najaribu kuonyesha hata kwenye vitu vibaya kulikuwa kuna uzuri wa Mungu. Kwenye mzoga kunatoka asali ya ise. Ndicho ambacho kinatokea. Yusufu anawaambia ndugu zake, nyie mlikusudia yawe mabaya, ila Mungu alikusudia kuwa mema. Nisikilize, ungemchukua Yusufu from kuwa Yusufu nyumbani kwa babake, ukampeleka ikulu kwa Farao, angefukuzwa ndani ya siku 2. Hana skills za leadership. Ilibidi apite nyumbani kwa Potifa apewe kuwa houseboy mkuu, ndio awe na skills za leadership. Kwa hiyo kuwa houseboy, hata kama yeye ni mateso, unafundishwa kuwa waziri mkuu. Ukimchukua Yusufu ukampeleka moja kwa moja kwa Farao, bado utakuwa unamuonea. Mpeleke pale gerezani. Kule gerezani akutane na watumishi wa Farao ili ajue kuassociate na watu ambao wapo kwenye serikali. Na watumishi wa Farao waliko gerezani, alafu akutane nao aanze kujua kumbe nikikaa kwenye kiti cha serikali sikai kama houseboy, tunaongeaga hivi, tunatembea hivi. Ndio maana aliwazoea jamani, anaambia mbona nyuso zenu zimekunjamana? Kwa sababu kwa kawaida yenu nyewe watumishi wa Farao nyuso zenu hazikunjamanagi. Alijua hicho kitu. Ndio maana akienda ikulu sio mgeni, sio mgeni, ni mwenyeji wapo. Gereza linampa skills. Haleluya. Angalia gereza lililopelekwa la mfungwa wa mfalme. Kwa nini? Unaenda kula skills, unaenda kula course. Nisikize rafiki yangu, kuna mambo mengine unakutana ni mabaya, lakini huko unakutana viongozi wa siasa, afu na wewe ni kiongozi wa siasa. Ni mambo mabaya kabisa. Yamekupeleka kibaya kabisa, lakini unajua okay. Kumbe hao ndio wanafanyaga hivi. Ndio unagundua kwamba kumbe mtu umsalimii tu hivi hivi, unamsalimia na kwa cheo chake. Aha. Si unajua wewe unaweza kusalimia tu, Ayubu. Tayari ushakosea protocol. Ushakosea. Inabidi unasema Pastor Ayubu. Umeona hiyo kitu? Ndio unajifunza huko. Aha, kumbe tunaanzaga na mheshimiwa. Aha, kumbe. Ila inawezekana huyo ambaye anakufundisha kuhusu uheshimiwa hajaokoka. Ndio maana niliwaambia hivi, sio kila mtu ni wa kuua. Ukiwa Yusufu, usimuue Farao, mwache kwa ajili. Na wala usipambane kwamba anaokoka au haokoki. Wewe mwache kwa ajili. Ukiwa Daniel, usimuue Nebukadreza. Lakini ukiwa Musa, kisha Farao anakufa, mtumbukize kwenye bahari ya Shamu. Haleluya.
Kwa hiyo kuna watu wengine Mungu atawapa kutumika chini ya watu wa ovyo, lakini akili zao zikiwa njema na haziwi corrupted na watu wa ovyo. Haleluya. Ndio maana watu wengine wanasema mbona Wakristo hawawezi kufanya kazi na watu ambao hawajaokoka? No, tunaweza. Tuna kitu cha kina Yusufu ndani yetu wakati mwingine. Siku nyingine tukija na madness ya Musa usitushangae, tutakutupa kwenye bahari ya Shamu. Lakini kuna saa nyingine tunakuja na akili za kina Yusufu. Hata kama tuajiri hajaokoka, tunakaa tu chini yake. Haleluya. Sasa wale ambao mnataka kuingia kwenye siasa, mtakutana na watu ambao viongozi hata hawana Yesu. Lakini wamepewa nafasi za juu. Wao washirikina kabisa. Lakini una haja hata za kuwahubiria Injili. Umkuti Yusufu yuko busy, Farao, muamini Mungu wa Israeli. Usisumbuke na kumuonyesha Nebukadnezar Mungu wako. Usisumbuke. Kuna saa tu ataona ulichokifanya, atasema aise, hakuna Mungu isipokuwa Shadrach, Meshaki na Abednego. Yeye mwenyewe tu atajua. Usihitaji kusumbuka sana. Fanya mambo yako mpaka Dario aseme aise, najua nimekuajiri mimi lakini Daniel, Mungu unayemtumikia. Najua nimekuajiri mimi lakini unitumikii mimi. Ninaona utendaji kazi wako sio kwangu, ripoti zako uleti kwangu, unapeleka kwa Mungu wako. Hata nikisoma ripoti zako mimi Dario, nikiangalia sizielewi. Umeandika vitu vya juu sana, tafikiri unamwandikia Mungu. Kwa hiyo wewe Mungu unayemtumikia atakuokoa na wao simba. Haleluya. Haleluya. Mwambie akili yangu, sema akili yangu inabadilika. Sema tena akili yangu inabadilika. Ninaweza kuishi kwenye ulimwengu. Ndio maana Yesu alisemeje? Siombi Mungu watoe kwenye ulimwengu, lakini ninaomba kwa jina lako uwalinde. Yaani humu ndani kuna akili tunakuja nayo mpaka watu wanasema aise, hawa jamaa ni watu tofauti. Hawa jamaa ni watu tofauti aise. Miungu inatembea. Haleluya. Si unakumbuka yule mwanamke aliyekuwa anaenda kuinua roho ya Musa, roho ya Samuel? Anasema ninamuona Mungu anatoka katika ardhi.
Ingawa umeita Samuel.
Umeita Samuel.
Yale anatoka
Ila ni Mungu. Ni Mungu. Watu wanaweza akahisi ni Samuel. Alafu ikabidi jamaa aulize anaonekanaje? Akasema anaonekana hivi na hivi. Akasema sasa huyo ndio Samuel. Huyo sio Mungu wake. Yaani huyo ni yeye tu anafanana. Anafanana tu na Mungu wake. Na nilipenda ile andiko. Unajua nini maana yake? Anasema anamuona Mungu anatoka katika, maana yake waganga wote, wachawi wote inabidi watuone sisi kuwa ni Mungu. Kwa hiyo saa nyingine mganga akikosa majibu, wewe inabidi umpe jibu. Anapotafuta spirits za kuongea naye, anambia tulia mganga, tulia mchawi. Ndio maana Daniel alipewa kuwa kiongozi wa waganga na wachawi ili majibu ambayo waganga na wachawi. Daniel anambia hamna haja ya spirits, mimi nitawaambia. Ndio maana anasema mfalme, kuhusu ndoto hizi hakuna mtu anaweza kukufunulia isipokuwa Mungu asiye na kikao na wanadamu. Daniel anasema nina kikao naye. Nyinyi mnasema hamna kikao na binadamu. Nyinyi mnasema hamna kikao na binadamu. Lakini kiuhalisia kuna binadamu tunakaa naye kikao.
naye kikao. Kula pamoja naye.
Haleluya.
Tumeketi pamoja naye.
Siku moja, yes, siku moja Daniel hakuwepo, wenzake tu watatu wakaamua, wakaona huyu Daniel anatuzingua sana, amepata nafasi ikulu huko anatusahau.
Anasemaje?
Bwana sio shida. Wakaomba mfalme awe ndama. Daniel alienda kutafsiri ndoto akasema, mfalme, aisee jamaa yangu, lakini hujaokoka sawa jamaa, agizo hili limetoka kwa agizo la walinzi, sio la kwangu mimi. Mimi sikuwepo kati yao, lakini naomba mfalme, I say walinzi wameamua ukawe ndama. Yaani kuna watu wamekaa wanasema kuanzia leo tunataka mfalme akawe mnyama kwa miaka 7. Wanaitwa walinzi. Hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta. Ambao anasema anatafuta watu watakaosimama katika boma. Hao ndio walinzi ambao wanaamua, ndio wakina Anania ambao wanakaa wanasema, nisikilize Anania, unajua kwa nini Mungu alimtafuta? Ngoja niongeze thamani. Kwa nini alimtafuta amtumie pale? Kwa mzee Sauli. Haleluya. Ilibidi amtumie Anania kwa sababu kwanza sio Anania tu ambaye alikuwa anaomba, lakini alikuwa anaomba, sio anaomba kwamba Sauli aokoke. Alikuwa anaomba lolote limpate Sauli. Ndio maana hata Mungu alipoenda kumwambia mtume akasema, Mungu siendi.
Kwanza kamkuta kipofu.
Kwa sababu huyo ana barua ya kuja kutuua. Maana yake kuna maombi ya kuomba, afu kuna maombi ya kuomba kwa hasira.
Yaani tuseme
Kwa hiyo jamani, nilikuwa nasema Mungu kutuua hata tuua, lakini lolote limpate. Kama unamchukua fresh, kama unamuua fresh, kama unampiga ngwara fresh. Nisikize, kuna wakati Mungu anahitaji uombe maombi ya hasira. Wewe kila siku unalogwa na wachawi tu, haiwezekani. Kila siku ndugu zenu wanakufa tu. Lazima usimame useme kuanzia leo kwenye familia hakuna mtu kufa kwa ajali. Wale ambao wanatuua kwa ajali, kama wanakufa fresh, kama wanaokoka fresh, lakini ninachoamua mimi, hii ni mwisho kwenye familia yangu. Hakuna Sauli kuingia hapa Dameski, hakuna Sauli kuingia Dameski. Iwe anakatwa ngwara koko au anauawa koko, it's okay. Mungu akaangalia yale maombi ya Anania akasema ngoja kwanza Anania, ombi lako moja wapo ni mkate ngwara, ngoja ni mkate ngwara kwanza, alafu nitamshughulikia lingine la kumuua, lakini la ngwara Anatumia, akampiga buti kwanza. Afu akaongea naye. Afu nachokipenda unajua ni nini? Waliokuwa pamoja na Sauli ndio alimuongoza Sauli mpaka nyumba ya kukaa. Afu akagundua huyu sio mwenzetu. Wewe fikiria watu ambao ndio wamekuescort kuua, badala wenyewe ndio wachukue ile nyaraka waendelee sasa na kazi. Wakagundua huyu sio mwenzetu, lakini sio tu huyu sio mwenzetu, hata hii nyaraka haina kazi.
Kamwacha loji.
Wakamwacha zao lodge wale. Ndio maana usipate marafiki, rafiki zangu watakuacha lodge. Sasa mimi naenda nao. Nisikilize. Kuna saa itafika. Biblia inasema hivi, wote waliona ule mwanga lakini walikuwa wasikii ile sauti. Najiuliza wale jamaa walivyokuwa wanarudi wanatoana shuhuda. Yale mambo ya Yesu inawezekana ni kweli yale. Wewe nenda tukakamata wa Yesu, ambia wewe hujaona kilichotokea. Mbona ulimuona Yesu? Ambia hata kama hukumuona Yesu, wewe mwenyewe hujaona ile hata sauti ulikuwa usikia lakini uelewi, lakini yule jamaa tumemwacha Sauli kule.
Bosi wao waliyetoka nao wameona.
Na tujiuliza kwanza wale jamaa. Sauli ameambiwa utaingia mjini. Si ndio? Nitakwambia upasaye kutenda. Alafu Biblia inasema hivi, Sauli, wale kumbuka hawakusikia hayo maelekezo. Hawakusikia. Alafu Biblia imeambia hivi, Sauli akaambiwa aingie mjini. Kumbuka amenyanyuka, haongei, haoni. Si ndio? Haoni kabisa. Inawezekanaje hao jamaa walijuaje kwamba inabidi aende mjini? Roho Mtakatifu. Roho akaona isiwe shida, ule mwanga unatosha kuwafanya hao jamaa wajue huyu anabidi aende mjini. Wakafika kaenda mjini. Alafu kitu cha pili cha maana kwenye ile kitu ya Sauli, Biblia inasema wakati Sauli yupo kule, Mungu akamwambia Anania, Sauli yupo kule, natazama anaomba. Yaani jamaa alipata transformation pale pale, alianza maombi. Kabla ya kuanza mahubiri, cha kwanza kilichoanza, alianza kuomba. Biblia inasema hivi anaomba, alafu Mungu anamwambia Anania, naye amemuona mtu anaitwa Anania. Jamaa aliomba mpaka alipata maono. Alipata na maono siku ya kwanza kwenye wokovu wake. Aliomba mpaka akapata maono. Na anasema amemwona mtu anaitwa Anania, anamwekea mikono. Ndio maana Anania alipokuja, jamaa hakushtuka. Sasa ndio niliyemuona kwenye maono. This is the man ambaye amekuwa sent for me.
Ndani anaona, nje kipofu.
Afu nje kipofu, nje haoni chochote.
Yaani nafsi yake iko active.
Afu Anania anamwambia, "Ise Bwana amenituma niwekee mikono upate kuona tena."
Kitu kizito kikashuka chini.
Pa! Akamwekea mikono. Kesho jamaa akaamka asubuhi. Wewe unadhani zile revelation amezita kwenye maombi. Ndio maana akaanza, Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe umejifunza lini? Nilikuwa naomba siku tatu. Nishapata revelation, nimefundishwa na Mungu huko. Nishapigishwa tatu kavu. Kwenye wokovu siku ya kwanza unapiga tatu kavu. Hebu sema na transform mind yangu. Haleluya. Ninaona nainua kizazi cha watu hatari. Sasa angalia. Angalia. Wewe muda subiri. Wewe muda subiri. Au tupige tu kama jua simama eh? Hamna jua, ni usiku. Haleluya. Jensen.
Yes sir.
Nataka tuendelee kupata hayo maandiko ya vita yetu Paulo ambaye anatufundisha mwamba aliyezoea vita. Sasa kaja kwenye upande wa pili. Haleluya. Anaendelea asemeje?
Anaendelea kusema tena tukiwa tayari, tutarudia kuanzia mstari wa 5.
Anzia mstari wa 6.
Mstari wa 6. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia, yaangalieni yaliyo mbele.
Nisikilize kwanza hicho kitu. Anasema hivi, tena tukiwa tayari kwamba tunapofanya hivyo vitu vya kuteka nyara fikra na kuangusha ngome, sawa? Anasema kitu kingine ambacho tuko tayari nacho, anasema tuko tayari kupatiliza maasi yote. Anasema tunapatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Nisikilize. Anasema tunapatiliza maasi yote. Kiingereza anasema tunaweza tukapunish disobedience, eh?
Revenge all disobedience.
Yeah, anasema tuta revenge all disobedience when, hebu isome.
And having in readiness to revenge all disobedience when your obedience is fulfilled.
Oh, umeona? Kumbe Mungu huwa anataka ku revenge disobedience kwenye huu ulimwengu, lakini ni mpaka pale ambapo obedience ya watoto wake imetimia. Sasa watoto wake hawawezi wakatimiza obedience kama hawakujua mapenzi yake. Ilibidi hizi fikra ziwe zimetekwa kwanza, waanze kufanya mapenzi yake. Mnakumbuka kule ndio tutajua mapenzi ya Mungu kwenye Warumi, si ndio? Tukijua mapenzi ya Mungu, ukianza kutembea kwenye obedience, ndipo Mungu anaanza ku revenge disobedience. Kwa hiyo unajua kwa nini saa nyingine unaweza kukuta maadui wanafanikiwa? Ni kwa sababu wewe tu utembei kwenye obedience. Wewe ukianza kutembea kwenye obedience ya kimungu, uhitaji kupambana na wanaokupiga vita, watapigwa tu. Mungu ata revenge all disobedience ikiwa tu wewe umetembea kwenye obedience. Haleluya. Kwa mimi nikianza kumtii Mungu, sina haja ya kupambana na maadui zangu.
Nisikize, ndio maana mimi ninasikia huzuni sana kwa maadui zangu, ninaoneaga huruma. Kati ya kitu ambacho hutaki kuchagua kwenye ulimwengu ni kuchagua kunichukia. Na kushauri tu. Mgeukie jirani yako mwambie usichague kunichukia. Kwa sababu nimeamua kumtii Mungu. Haleluya. Sio kwa sababu mimi nitapambana na yeye. Anasema hivi, revenge ya disobedience ni pale ambapo mimi nitakuwa full obedient. Kwa mimi nikishaanza kutembea kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu, usiniguse. Ndio maana usianze kupambana mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Mungu atasimama kupambana na wewe.
Yaani yeye na Mungu.
Yeye na Mungu. No, usiteseke na watu, wewe teseka na nini? Kutembea kwenye full obedience. Namna pekee unaweza ukawapunish maadui zako, tembea kwenye full obedience. Angalia hiyo kitu. Ukianza kutembea tu kwenye full obedience, unamtii tu Mungu, uko zako busy. Mungu anasema funga funga. Haijalishi huku nje watu wanaongea nini. Watashangaa tu, wanapigwa tu. Kwa sababu God atakuwa pale ku revenge, kulipa kisasi. Endelea anachokisema.
Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake, ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi.
Haleluya. Angalia Paulo mindset yake ilikoenda, alipoanza kuteka nyara fikra yake. Anasema hivi, yeyote yule duniani ambaye anaweza akafikiri kwamba yeye ni mtu wa Kristo, akinitazama na mimi, inabidi afikiri kwamba na mimi ni mtu wa Kristo. Nisikizeni, nataka niongeze thamani wa hichi kitu. Iko hivi, niangalieni huko. Inabidi ifike stage ambapo kama mtu amefundishwa na Pastor Ayubu, kwa sababu Pastor Ayubu ni wa Kristo, na nikamkuta mtu ambaye amefundishwa na Pastor Mwemezi, hao watu wawili wakikutana sehemu yoyote, wamefundishwa tu neno la Mungu na watumishi wawili waweze kupatana bila hata kujuana kama wametoka kwa hao pastors. Yaani hata kama hao pastors hawajawahi kutana, inabidi ifike stage ambapo watu ambao wamefundishwa na hao pastors wanaweza kuaminika. Hapo kanisa la Kristo litakuwa limejengeka.
Yes.
Ngoja nieleze kitu kimoja hivi. Daktari aliyesoma Muhimbili na daktari aliyesoma KCMC wanaweza kukutana operation room.
Yeah.
Kila mmoja atamwamini mwenzake, kisa wamesoma, kwa sababu kilichowaamulia ni syllabus waliotumia. Haijalishi umesoma chuo gani. Kwa hiyo haijalishi umefundishwa na mtumishi gani. Ukijikuta umefundishwa na mtumishi ukaanza kumdharau mtumishi, kuna tatizo injili uliyofundishwa. Haleluya. Haleluya. Engineer wa MUST simdharau engineer wa DIT. Tunaweza tukakutana site, akasema hii tunafanyaga hivi na mimi nasema tunafanyaga hivyo hivyo. Kwa nini knowledge tuliyofundishwa ni hiyo hiyo? Kama tunafundishwa habari za Kristo, kwa nini tutengane? Anasema kama mtu anafikiri kwamba yeye ni wa Kristo, akitutazama na sisi inabidi ajue hivyo pia. Hata kama unajua kwa nini alikuwa anaongea hiyo kauli, ni kwa sababu yeye alikuwa anafundisha kwa mataifa. Hata kama anafundisha kwa mataifa, wewe unafundisha kwa Wayahudi. Lakini kama kweli una Kristo ndani yako, utajua mimi nina Kristo ndani yangu. Utajuaje kama mimi nina Mungu kama una Mungu? Kama huna Mungu, huwezi kujua kama mimi nina Mungu. Mimi ukishaniambia tu Eze ni mtumishi wa uongo, najua wewe ni wa uongo. Haleluya. Kwa sababu yeyote ambaye ni wa Mungu atajua ninachoongea ni kweli. Haleluya. Na yeyote ambaye sio wa Mungu hataweza kujua hii kama ni cha Mungu. Haleluya. Ngewile ni yako unanionaje? Wa Mungu sio? Akikwambia tu wewe sio wa Mungu, mtoe yeye, huyo sio Mungu huyo. Haleluya. Tunatengeneza kanisa la Tanzania au kanisa la Afrika vizuri, ambapo utakuwa watu ambao anaweza kupatikana mtu ambaye anasali dhehebu fulani na mtu ambaye anasali dhehebu lingine kabisa tofauti, lakini wakikutana wote wanaweza kuonekana kwamba hawa ni wa Kristo. Sio wa Kristo ila wa Kristo. They are Christians, not Christians. Umeelewa hiyo kitu? Sizungumzii kuwa Christians, nazungumzia kuwa Christians wanaomilikiwa na Kristo. Ile Christ afuweka na kamkato juu afuweka S mwishoni. Haleluya. Haleluya. Sisi ni wa Kristo. Weka space, usiunganishe wa Kristo. Anasema kama wewe ni wa Kristo. Sio wa Kristo, wa Kristo. Haleluya. Mwalimu zako, mimi ni mali ya Kristo, ndio maana ya kuwa wa Kristo. Sio tu Mkristo, ila ni mimi ni mali ya Kristo. Haleluya. Na anasema ukiweza kufikia hiyo level ya kuwa Mkristo wa kweli, utaweza kudiscern wa Kristo wa kweli. Utakuwa ukikutana nao unasema huyu na yeye ni wa Kristo. Ukiona wewe ufahamu wako kila wakati unapingana na Wakristo wengine, kuna kitu, kuna knowledge imeingia ndani yako, ni giza. Imekaa kama nuru, lakini kiukweli ni giza hilo. Guys, mimi ni MKKT nahubiri hapa.
Ukinitazama kwa haraka haraka unaweza kuona ni MKKT, unaona ni wa Kristo. Haleluya.
KKT hana product.
Haleluya. Haleluya.
Mbingu tu zina product kama hizo.
Vitu kama hivi. Haleluya. Lakini kama tungekuwa tunaendekeza udini, Pastor Ayubu asingesema, unajua kwanza wewe inabidi nikukague vizuri nijue umetokea wapi. No. Kuna watu ni wa Kristo. Na kama yeye ni wa Kristo, akitazama mtu mwingine ataona huyu ndani naye ni wa Kristo. Haleluya. Mtu wa nyumbani. Lakini kama ufahamu umefungwa na fikra za kidini, ndio maana sometimes nafahamu kuna umuhimu sana, lakini sidhani sana kama ni kuna umuhimu sana wa kuwatenga watu. Tuongee tu kwenye ukweli. Kwa nini tumtenge kisa amefanya dhambi? Aende wapi sasa?
Kwanza unamteka maana yake unampa shetani.
Unampa shetani. Unajua maana ya kumtenga mtu ambaye ni kanisani ni hospitali, tunataka wagonjwa. Sasa unataka kanisani hospitali tujae madaktari tu. Yaani mmekaa madaktari tu mnapiga story tu.
Bishop, yani wanatenga wale ambao hawaendi mtaani kuwatafuta.
Unamtenga afu unamwacha kabisa.
Yaani mimi ambaye naenda mtaani kutafuta mtu.
Huwezi kumtenga.
Huwezi.
Huwezi kumtenga. Unajua thamani ya kondoo. Huwezi. Huwezi.
Yaani
Na kama Yesu alikuwa anaacha 99 anaenda kutafuta mmoja polini, hawezi kumtenga.
Kwa wale ambao hawajui kutafuta.
Acha watenge, acha watenge. Tutaongea nao siku nyingine. Haleluya. Mwambie mwenzako hivi, nakutazama wewe, nimeona wewe ni wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema hivi, tangu sasa hatumjui mtu yoyote kwa jinsi ya mwili. Tumeacha hayo mambo ya kujuana kwa jinsi ya mwili. Sisi sio watu wa kawaida hivi. Tunawaza kama roho. Nimeacha masuala ya kukujua wewe kimwili.
Makatosoko.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana hivi unajua kwa nini nashindwa kumuita Ayubu labda tu Ayubu? Yaani nimeacha, yani ameunganika na ile pasta mpaka kuitenganisha na Ayubu inakuwa ngumu. Yaani inakuwa ngumu. Haleluya. Yaani unakutana unakuta tu pasta. Yaani ukisahau kabisa shanga tu umeita tu mtu apostle. Nini? Yaani kuna kitu una feel tu huku ndani. Simjui mtu yote kwa jinsi ya mwili. Unajua nisipokujua kwa jinsi ya mwili siwezi kukudharau. Ukikuta mtu anakudharau, anakujua kwa jinsi ya mwili. Anakujua kwa fikra za kidunia dunia hizi. Anajua kwa kutazama mazingira ya dunia. Lakini wale ambao tunajua kuangalia rohoni, siwezi kukudharau. Sababu ninajua kuna kitu kikubwa kiko ndani yako. Ninajua naongea na mabilionea, ninajua ninaongea na viongozi wakubwa, ninajua ninaongea na watumishi wakubwa. Siwezi nikudharau hata mara moja. Naanzaje? Naanzaje kudharau? Ukiona mtu linakudharau ni la kimwili hilo. Alijui kuangalia mtu kwa jinsi ya roho. Ndio maana usiteseke na watu wanaokupinga. Unawatazama namna hiyo sasa, wa kimwili. Wa kimwili, wa kimwili. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie ukiona sina upako wewe wa kimwili. Wewe ni wa kimwili tu. Haleluya. Haleluya. Yaani kama Pastor Ayubu anaweza kutusanya hapa sisi usiku kucha ukaona hana upako, wewe ni wa kimwili. Wewe ni wa kimwili sana wewe. Haleluya.
Sasa unajua kuna ile kwa kimwili alafu kwa na kiwiliwili sasa.
Yeah. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize. Kuna watu sio kwamba hawana knowledge sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sio kwamba hawana knowledge sahihi, ila sio sahihi sana.
Sawa.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Apollo. Biblia inasema hivi, Apollo alianza kuhubiri njia ya Bwana kwa usahihi.
Sawa.
Lakini alipoenda katika hekalu akiongea, walikutana na Priscilla na Akila, wakamchukua wakamwonyesha njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Unaweza kuwezekana upo kwenye sahihi. Ndio maana unapingana na mimi, ila mimi nipo kwenye sahihi zaidi.
Yeah, kweli. Kuna wakati wako kwenye sahihi, tuko kwenye zaidi.
Haleluya. Kuna wakati hapo kwenye sahihi, ila kuna wengine tupo kwenye zaidi. Ngoja nikuonyeshe tunakoendelea kusoma huku mbele. Utakuja kugundua kwamba hutaki tu kuwa kwenye sahihi, inabidi uwe kwenye zaidi. Endelea Jensen.
Anasema
Mstari wa 7 Wa 8.
wanane, maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu mabano tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuwaangusha, sitatahayarika.
Sasa nisikilize rafiki zangu. Hapo kuna kitu kimoja nataka nikiongea. Nataka niongee kuhusu growth kiroho, kukua kiroho, sawa?
Kwa sababu pia ni jambo la mentality, hata kama ni jambo la kiroho. Akili yako ikikataa kukua, utashindwa kukua. Sawa? Paulo anaanza kuzungumza concept moja tamu sana hapa. Mwambie mwenzako tamu. Mwambie nataka niisikie hii. Haleluya. Yeah. Unajua umesoma Biblia afu unasema Mungu anakufunulia kitu unafanya wow. Yesu. Yeah, mbona nilikuwa sioni hii? Ninachotaka nikuonyeshe leo kitu kitamu. Haleluya. Umeona mpishi anapika afu anaonja mchuzi wake mwenyewe anafanya Ah! Sipiki tena mimi yani Kwa upishi huu. Unaacha la kula, Unawachia wengine tu. Haleluya. Nisikilize, unajua Mungu alivyojiweka, pamoja na kwamba yeye ni Mungu mkuu sana, lakini amejiweka kwenye level ambayo anaweza akajulikana. Yaani yeye amejiweka kwamba mimi nataka kujulikana, maana anasema mjue Mungu. Anaposema hivyo maana yake anajiweka kwenye fomu ambayo anaweza kujulikana. Unaweza kumjua kwanza kupitia maandiko, scriptures. Unaweza kumjua kupitia Yesu. Narudia tena. Hizi ni njia mbili kubwa za kumjua Mungu. Usipambane na njia zingine. Unamjua kwanza kupitia maandiko, sawa? Unamjua pia kupitia nini? Yesu mwenyewe. Ngoja niongee hii sentence kwa usahihi. Yesu anapokuja kumfunua Mungu, kuna wakati anaweza akamaka hadi scriptures. Yaani maana yake anaweza akarudi kwenye maandiko, kuna vitu akaviwekea usahihi ambavyo wewe ulikuwa huvioni usahihi. Ndio maana inabidi urudi kwenye maisha ya Yesu, uangalie vitu ambavyo vipo kwa usahihi. Kwa mfano, kulikuwa kuna shida kuhusu siku ya Sabato. Watu walikuwa wanahisi kama Sabato ni kwa ajili mwanadamu ni kwa ajili ya Sabato, lakini Yesu ilibidi aje kuonyesha kwamba Sabato ndio kwa ajili ya mwanadamu. Hautaki kuiabudu siku. Haleluya. Haleluya. Yesu ndo marking script. Yesu anasema ndani yake yeye kulikuwa na kweli, hamna dhambi, si ndio? Ndani yake kuna kweli. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, si ndio? Lakini siku moja unamkuta Nabii Mikaya anasema hivi, niliona pepo akitoka katika madhabahu ya Mungu, akasema nitageuka kuwa pepo wa uongo. Unajua hichi kitu akijawa kwenye correct wote, akijawa kwenye usahihi wote, ni sahihi ila sio sahihi zaidi, kwa sababu Yesu alivyokuja anaonyesha kwenye madhabahu ya Mungu hakuna uongo, kwa sababu yeye ni kweli. Kwa hiyo inawezekana nabii alivyokuwa na tafsiri, kwa sababu tunafanya unabii kwa sehemu, inawezekana nabii alikosea au alikuwa na translate language ndio aliyokosea kuileta kwenye Kiingereza na kuleta kwenye Kiswahili. Haleluya.
Au itakuwa kwa sababu viumbe vyote ni vya Mungu.
Yeah.
Yaani kama hivyo tu shetani
Labda shetani ndio alikuwa anaenda kutumika kufanya hiyo kazi. Kwa mfano, Mungu anazungumza vizuri na utakuja kugundua kwamba kweli ndani ya Mungu hakuna uharibifu. Unajua ndani ya Mungu hakuna nini? Uharibifu. Mungu akisema nitapiga hili taifa kwa kansa, nitapiga sijui kwa tauni, Mungu hana tauni. Alieleza hivi vitu vizuri kwenye wakati anawapiga watu wa Misri. Alisemeje? Alisema nitapita usiku, mtaweka hiyo damu, nitakapopita muharibu hataingia. Kumbe usiku ule alipita Mungu na muharibu. Walipokuwa wanaona damu, Mungu anaweza akaingia, ila mharibu aingii. Ila ambako hamna damu, mharibu aliingia, Mungu hakuingia. Kwa hiyo kwa Wamisri, kwa hiyo Mungu alipita siku ya shamba, tuna kazi ya kwenda kuua huko. Twenzetu, roho ya mauti. Twenzetu, wewe si ndo mharibu? Twende ukaharibu. Kwa hiyo hapo ndo unakuja kugundua Mungu akisema nakupiga kwa tauni, unajua kinachotokea? Anasema tu nakupiga kwa tauni. Afu tauni ndo nasikia, ha? Mungu ameruhusu tauni kwa huyu jamaa, sisi tumekaa zetu tu hapa. Hebu tumtumikie Mungu Bwana. Mungu leo Bwana tufanye kazi ya Bwana hata mara moja. Hebu ngoja tuingie. Wanaingia kupiga. Na hapo unaweza kukemea ile pepo ikasema ah, huyu ni mfungwa halali, amekabidhiwa na Mungu. Ndio maana kuna mapepo ya Gerasi alimwambiaje Yesu, huwezi kututoa hapa kabla ya muhula wetu. Tuna mkataba tumesaini, tunamiliki kihalali. Kama unatutoa kwa mtu tupeleke kwa nguruwe, lakini ututoi kwenye hii mipaka. Na ukitaka kujua walikuwa wanamiliki mipaka, walipokuja watu wa ile mipaka walimwambia Yesu aondoke kwenye ile mipaka. Kwa nini? Mapepo ndio yanayomiliki, sio Yesu. Na Yesu hakuwa na damu yake kuondoa uhalali wa mapepo. Kwa hiyo ilibidi Yesu akubaliane aondoke, asubirie damu yake ndio ije kufungua Gerasi. Haleluya. Ndio maana kuna wafungwa halali na wafungwa walioonewa. Kitabu cha Mathayo 10:38 kinasemeje? Matendo 10:38 anasema Yesu aliponya wote walioonewa. Kabla ya damu yake aliponya wote walioonewa na Ibilisi, ila baada ya damu yake. Ndio maana alisema nyinyi mtafanya makubwa kuliko mimi, kwa sababu alijua na damu yake tutaponya walioonewa na ambao hawajaonewa. Ambao hawajaonewa tunasema tunakusamehe kwa damu ya Yesu. Aya, pepo toka, umeshaanza kumuonea. Kwa nini umebaki wakati nimemsamehe huyu jamaa? Na Yesu alikuwa ana shida sana, nisikilize. Alikuwa ana shida sana, akasema hivi, sikilize, mkisema amesamehewa amesamehewa. Nimewapa ninyi huduma ya upatanisho, nimewapa ninyi, mtakayemfungia dhambi amefungiwa, mtakayemuondolea ameondolewa. Kwa hiyo msisumbuke kujiuliza Mungu atakuwa amemsamehe hajamsamehe, unaamua tu umesamehewa. Haleluya.
Yeah, mimi naweza nikaamua tu umesamehewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haya, pepo toka, unamuonea. Haleluya. Haleluya. Jensen, tuendelee.
Wakorintho wa pili sura ya 10 sasa mstari wa 9.
Kwa hiyo rudi wa nani tena?
Wa 8. Maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuangusha, sitahayarika.
Angalia sasa Mtume Paulo anachokizungumza. Anasema hivi, nijapo kujisifu. Kiingereza kinasemeje?
Anasema, for though I should boast somewhat.
Sasa nisikilize rafiki yangu. Anasema ata boast. Ile neno boast sio neno kujisifu. Kiswahili kimekosea maana sahihi. Maana sahihi ya hilo neno ni neno nitakapojitanua, nitakapojiongeza. Unajua ile ukisema nimejiboost, nimejiboost kama nimejitanua hivi, si ndio? Ndio maana hata neno kujisifu, ndio maana tumia neno kujisifu. Maana yake ni neno nini? Kujitanua. Ndio maana ukisoma kwenye mistari ya chini hapo chini, anasema nikijistrength, nikijistretch. Soma mstari wa sijui wangapi unazungumzia kujistretch au uzungumzie kujiboost.
Mstari wa 8,
Sio wa 8, nadhani chini chini kidogo.
wa 5, ndio mstari wa 5.
No. Kwenye hiyo Wakorintho wa pili sura ya 10. Ngoja nikupe mstari.
Nadhani mstari wa 5 azungumzia exalting himself.
Soma wa 14.
14. For we stretch not ourselves.
Umeona hicho kitu? Ndio hicho kitu sahihi. Ndio maana wa 14 ameandika Kiswahili vizuri, ameandika hatujitanui. Umeona? Kwa hiyo ile swala la kusema kujisifu, translation halisi haikuwa neno kujisifu. Neno halisi lilikuwa ni neno nini? Kujitanua. Hebu sema kuongezeka. Sema kuongezeka. Kwa hiyo kumbe Paulo anazungumza kitu, rafiki zangu, nisikilizeni kwa makini. Anasema kuna wakati naweza nikaja hivi Ezekiel Luvanda kama Ezekiel Luvanda mmoja, nikaingia humu ndani, alafu nikifika humu ndani naweza nikajitanua nikajaa hiki chumba. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuongezee mipaka ya utawala wako kiroho. Hujajitanua vya kutosha. Inabidi tukitoka hapa tujitanue. To expand, tujiboost vya kutosha. Haleluya. Sasa Paulo anasema hivi, mimi Mungu amenipa hii mamlaka ya kujiboost kwa sababu sio kwa ajili ya kuharibu kanisa, ila ni kwa ajili ya kufanyaje? Kulijenga. Kwenye huo mstari wa 8, sawa? Mwalimu mwenzako, unapoongezeka usiharibu kanisa, jenga kanisa. Haleluya. Kama kuna mtu anajiongeza, lakini akijiongeza analeta uharibifu ndani ya kanisa, huyo hajatumwa na Mungu. Inabidi mtu unapoanza kujiongeza, unapoanza kujisifu kwa lugha aliyoamua kuitumia, inabidi uwe una uwezo wa kujiboost ili uweze kujenga watu. Haleluya. Na anasema hivi, hiyo mamlaka, hebu soma tena Jensen.
Anasema mstari wa 8.
Wa 8 huo.
Maana nijapojisifu zaidi kidogo, kwa maneno mengine, maana nijapojitanua zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka niliyopewa na Bwana.
Umeona hiyo kitu? Kumbe Paulo anasema hivi, nisikilizeni. Nisikilizeni hapa. Anasema hivi, mimi ukiniona niko hapa, sawa? Labda niko hapa, lakini mamlaka niliyopewa na Bwana inaishia hapa. Kwa hiyo ninaruhusiwa kujisifu kidogo mpaka hapa. Ila siku zote mkiniona natembeaga kama hapa. Ndio maana nisikilize. Nikija saa hizi kwa mfano vinavyofundisha, si ndio? Nimeamua tu kufundisha, si ndio? Nikiamua hapa nikasema pepo toka, nimeamua kujitanua kidogo. Nitumie mpaka sehemu mamlaka yangu ya kutoa pepo inaporuhusiwa. Naweza nikaa labda mamlaka yangu inaishia kwenye kutoa pepo, ila Mungu anaweza akaniongeza ikanipeleka labda kwenye kufufua wafu. Kwa hiyo kulingana na hiyo mamlaka nitakuwa najistretch mpaka pale ambako Mungu ameruhusu nifike. Endelea kusoma mstari wa 9.
Anasema nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali kila akiwapo mwenyewe mwilini dhaifu, na maneno yake si kitu.
Angalia Paulo anasema hivi, mimi nikiandika nyaraka, kwenye zile nyaraka naandika vitu vizito. Nacho naandika kwenye nyaraka siandiki kama nilivyo. Unajua kwa nini? Kwenye zile nyaraka najiboost. Haleluya. Kwenye zile nyaraka ninaandika mpaka mipaka yangu inapoishia. Kwa hiyo kwenye zile nyaraka ninajitanua. Kwa hiyo watu wanasema hivi, kwenye nyaraka zake ni kama ni nzito, lakini yeye mwenyewe si kitu. Sio kwamba mimi si kitu, ila nimeamua nikija nisijitanue. Haleluya.
Haleluya. Sasa angalia, kwenye hii namna nitakuonyesha unaweza ukawa hata mahali 10 kwa wakati mmoja. Haleluya. Endelea.
Maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Mtu kama huyo afikiri hivi ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka, tusipokuwapo ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo.
Paulo anasema kuanzia leo usinifikirie hivyo. Hata kama kwenye nyaraka nilijiboost, inabidi ujue hivi, nisipokuwapo ila waraka wangu umefika. Kama waraka wangu ulivyo ndivyo nilivyo. Kwa tafsiri nyingine anasema hivi, mimi ambako sipo, nyaraka yangu ikienda mimi nipo hapo. Mimi ambako sipo ila kiatu changu kikienda mimi niko huko. Upako ule ule uliopo kwenye nyaraka ndio upako huo ambao mimi ninao. Upako huo huo ambao unaweza kuwepo kwenye leso niliyoishika ndio upako huo kama nikikuwekea mkono. Haleluya. Hii ndio namna ambayo unaweza ukaja kwenye eneo kama hili ukasema ese naacha upako hapa naondoka. Njoeni mguse hapa. Afu watu wakagusa wakapokea nguvu za Mungu. Kwa nini? Jinsi nilivyo ndivyo chochote nitakachokigusa kitakavyokuwa. Anasema msinitofautishe na nyaraka. Nyaraka zitakavyokuwepo wakati sipo ndivyo na mimi nitakavyokuwepo kama nikiwapo. So wakati mwingine hamnihitaji mimi, mnahitaji nyaraka yangu tu. Ndio maana saa hizi Paulo yupo, nyaraka zake zipo, ni kama Paulo yupo. Haleluya. Hayupo Paulo, lakini tunasoma nyaraka zake, lakini ni kama tunamuona Paulo wazi wazi. Simuona tunamdiscuss Paulo hapa muda mrefu.
Anasemaje? Kwamba
Nisipokuwa hapo katika mwili, nipo katika roho. Kwa ndio kitambaa chake.
roho yenyewe ndio kitambaa chake.
Anaweza kaacha kwenye kitambaa, anaweza kaacha kwenye hatua.
Ndio nyaraka yake.
Nisikize rafiki yangu, kuanzia saizi unaweza ukawa kila mahali. Hebu sema naweza nikawa kila mahali. Cha msingi tu hicho kitu kiwe cha kwako.
Yes.
Kama tu ni cha kwako, kilivyo hicho ndivyo ambavyo hata wewe ungeenda ungekuwa hivyo hivyo.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anasema msifikiri kama kwenye nyaraka mimi ni hatari kuliko kawaida. Mimi ni hatari hata kawaida kama nyaraka, nyaraka kama mimi kama nyaraka, yani vyovyote vile. Chagueni niweje. Alafu anaambia hivi, tatizo tu kwenye nyaraka nimejiboost sana. Ila nikijaga nomo sijapenda sana kufanya show show, ndio maana hamniamini. Ila kuna siku nitakuja, nitaonyesha kilichopo kwenye nyaraka ndivyo nilivyo. Haleluya. Haleluya. Hebu sema naweza nikawa kila mahali. Nisikize rafiki yangu, hii ndio inabidi iwe hivi pastor. Kama nikifungua duka nikaandika Ezekiel Luvanda, hata kama sipo, upako wa Ezekiel Luvanda ubaki dukani. Kwa sababu title tu imeandika ni duka la Luvanda, wateja waende. Nikiposti posta ikienda mtandaoni, mtu akiview namna hii, wakati mwingine anatakiwa apokee uponyaji kwa kuona tu kuna posta, yuko Mwemezi, yuko Luvanda, yuko Pastor Ayubu, akiona posta tu, tuone sisi wenyewe na upako wetu kabla sisi hatujaonekana. Haleluya. Haleluya. Hiki ndicho huyo anatokea kwenye mikutano ya mtumishi wa Mungu anaitwa Morris Cerullo. Morris Cerullo alikuwa akitangaza ninakuja kwenye mkutano, labda anakuja Mbeya kwenye mkutano. Mwezi mmoja kabla hajaja kwenye mkutano, alikuwa anapokea zaidi ya watu 5,000 wanaookoka. Yeye hajaja. Ni tangazo tu limebandikwa Morris Cerullo atakuja. Mtu anatazama tangazo, Morris Cerullo anakuja, anamtafuta pasta, anasema wewe pasta unaweza kumuongoza mtu sala ya toba. Nimeona tu tangazo nimejisikia kuokoka. Ndio inatakiwa hapo kwenye kizazi chetu. Kabla hajatokea kwenye maeneo, kuna watu inabidi waokoke. Wanaona kuna tangazo semina ni wiki mbili ijayo, wanatafuta wachungaji wa maeneo, wanasema tunatamani kuokoka. Kwa nini? Tulipoona posta ni kama jamaa amekuja mwenyewe. Haleluya. Na unajua hizo inatokea kwa Morris Cerullo, alikuwa anataka kuingia kwenye mji, wachawi wanaondoka mwezi mzima kabla. Wakishaona posta ya Morris Cerullo, huwezi kukaa pamoja na posta ya Morris Cerullo, huwezi kukaa na tangazo. Wanaondoka mwezi mzima kabla Morris Cerullo hajaingia. Alafu akiondoka haingii mjini mpaka mwezi mzima uishe. La sivyo utakutana na upako mtu aliuacha. Kwa nini? Alipokanyaga pale kwenye ardhi ni kama bado yeye yupo. Alipotembea kwenye eneo ni kama bado yeye yupo. Kwa sababu ni watu ambao wanajua kujiboost, kutembea kwenye mipaka ambayo Mungu amewapa. Haleluya. Haleluya. Hebu sema ninatawala hii dunia. Haleluya. Nisikilize, kuna watu inabidi tuwafahamu majina yako, hata wewe hujawahi kukutana na wewe. Ila wanakutazama tu kutokea mbali na wanapokea tafikiri wamekugusa. Kwa nini tunaamini kuweka video mtandaoni? Unajua maana yake? Kwa nini tunaamini kuweka mahubiri mtandaoni? Kwa nini? Tunaamini hata kama mtu akiwa mbali kiasi gani, hata mtu akiwa mbali kiasi gani, anaweza akapokea nguvu za Mungu bila hata yeye kuweza kutugusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu za Mungu zinaweza zikamgusa mtu yoyote kutokea kwenye engo yoyote ile. Jinsi inaendelea.
Anaendelea kusema mstari wa 10.
Maana 11. Mtu kama huyo na afikiri hivi ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno,
Hebu sema jinsi nilivyo kwa maneno.
katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo.
Katika nyaraka nisipokuwapo. Hebu sema ndivyo nilivyo kwa matendo nikiwapo.
Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili.
Umeona hiyo kitu anachokizungumza? Anasema hivi, nisikilize kwa makini, niangalie huko. Anasema hivi, hata kama mimi sipo hapa saizi, nimepeleka nyaraka zangu, alafu anazungumza anasema hivi, mimi najua kuna watu ambao wao huwa kama wanajisifu wenyewe, hiyo mamlaka hawajapewa na Mungu. Nisikize rafiki yangu, usiingie kwenye huo mkumbo wa kutaka kujipa mamlaka ambayo Mungu hajakupa. Narudia tena, usiingie kwenye mkumbo wa kutaka kusema Mungu amenituma kufanya hiki ambacho Mungu hajakutuma. Usiingie kwenye mkumbo wa kusema Mungu amenituma kuondoa HIV ambayo Mungu hajakutuma. Utaibika. Mgeukie jirani yako, mwambie hivi, usiingie kwenye mkumbo. Sema tena, usiingie kwenye mkumbo. Haleluya. Haleluya. Usiingie kwenye mkumbo wowote ule wa kutaka kufanya kitu ambacho Mungu hajakutuma kufanya. Kama Mungu amekutuma kufanya, nisikilize, hiyo mamlaka na huo uwezo unakuwa ndani yako. Na nitakueleza leo ni kwa namna ipi unaweza ukaprove na ukajua kwamba hiki Mungu amenituma kufanya. Haleluya. Ili ukitoka hapa uwe na ule ujasiri wote kwamba ise, mimi kufufua mtu naweza. Mimi kuponya kansa naweza. Nisikize, Mungu amesema hivi, tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapona, si ndio? Amesema ametupa mamlaka kuponya nini? Magonjwa yote. Lakini kwa nini kuna magonjwa ukiombea hayaponi? Bado hujafikia huo mpaka. Mamlaka yako labda imeishia kwenye mapepo mawili. Mamlaka yako imeishia wapi? Ngeukie na mwingine muulize, wewe imeishia wapi mamlaka yako? Mwambie hivi, tunaruhusiwa. Mgeukie hivi mwambie tunaruhusiwa kujibusti. Sema tena, tunaruhusiwa kujibusti. Kwa tafsiri hiyo, kama mamlaka yako ni ndogo, leo tupo kujibusti kidogo. Haleluya. Kama mamlaka yako iko chini, leo tunataka kujibusti kidogo. Kama mamlaka yetu iko nyuma namna hii, tunataka kujibusti kwenda mbele kidogo. Tunapotoka hapa, hataki mtu kubaki kwenye level aliyokuwa nayo. Lazima kila mtu ajibusti kwenda kwenye level nyingine. Lazima kila mtu ajitanue kidogo kwenda kwenye level nyingine. Inawezekana kuna mamlaka ambayo huwezi kufanya baadhi ya vitu, ila ukitoka kwenye mkesha kuna vitu utakuwa unaweza kufanya. Sasa anasema hivi, mimi sipo kwenye mkumbo. Paulo ndo anazungumza. Anasema mkumbo wa kujilinganisha na watu ambao wenyewe wanajibusti wenyewe. Tumeboostiwa na Mungu. Haleluya. Anasema tumepewa mamlaka na Mungu. Hapo anasema wao wakijilinganisha na nafsi zao. Hajasema hilo ni shida, anasema wenyewe tu wanajiona ya kuwa wamepumbazika. Hebu soma mstari tena.
Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili.
Wenyewe wanajiona kabisa kwamba tumejipima nafsi zao kwa nafsi zao. Kwa sababu hiyo ndio kanuni ya kujipima. Usijipime na mtu, jipime wewe na wewe. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie nafsi yako kwa nafsi yako. Jipime wewe kwa wewe. Kwa sababu kuna watu unateseka sana ni kwa sababu tu unajipima na mtu. Mnyanyuka anasema tu haiwezekani. Mimi nimeanza huduma kabla yake. Lakini mbona yeye kama ana excel kuliko mimi? Unajipima na nani? Inabidi ujipime nafsi yako kwa nafsi yako. Paulo anasema mimi sijipimi na mtu yoyote. Anasema mimi sijilinganishi na wao. Ila hata wao wenyewe wakijipima na wao wenyewe, wao wenyewe wanajiona wamepumbazika. Ila na mimi nikijipima na mimi, najiona ise mimi ni jitu. Haleluya. Hebu sema najipima na mimi mwenyewe. Sema naacha kujipima na mtu mwingine. Sema nakataa kujipima na mtu mwingine. Kwa sababu kuna watu wengine, maana Paulo anaandika hivyo, unajua hao jamaa walikuwa wanapambana kujipima na Paulo. Paulo anasema hapana, kajipimeni na wenyewe wenyewe.
Kwa sababu kuna watu watapambana kujipima na wewe, wataanzisha vichallenge challenge tu vya kijinga. Hivi nani anaweza akafundisha neno vizuri? Nani anaweza akaomba muda mrefu? Nani? Nikiwa kwenye maombi mimi najichallenge na mimi. Jana niliomba matatu, leo nataka niombe manne. Wala sisumbuki na wewe unaomba saba, wewe baki na saba yako rafiki yangu. Sijipimi na wewe, najipima na mimi mwenyewe. Haleluya.
Na anasema tena kwa hiyo kuliko watu wote.
Ukijikuta unaomba kwa sababu kuna mtu anaomba, uombi. Ngeukia mwenzako mwambie ukijikuta unaomba kwa sababu kuna mtu anaomba, wewe ni omba omba, uombi. Mwambie utokoti wewe. Brother Koba anamwambia tokota, wewe utokoti. Haleluya. Yaani ukijikuta, yaani kuna mtu anaweza kana anateseka tu kwamba amesikia mwenzake ameomba masaa matatu, ndio yeye anakasirika, naye anaanza kujitahidi matatu, ameweka alamu yake pale, anaomba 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 anaomba, sema mbona alamu hailii, anaangalia kuta dakika 5. Oh, na alihisi ameomba matatu. Kwa sababu gani? Unajipima na watu wengine, inabidi ujipime wewe na wewe. Haleluya. Jichukue wewe wa jana, jiweke hapa afu jipime. Pia mimi nimeenda beta. Ukikuta wewe wa jana yuko mbali kuliko wewe wa leo, Tubu, lia, galagala, omba neema za Bwana. Angalia Yesu ndio kusema, anasemaje?
Anasema maana hatujitanui nafsi zetu kupita kadiri yetu,
Paulo anasema hivi, kumbe kuna kadiri yangu ya mimi kujitanua.
hatuwafikii ninyi.
Kwa hiyo anasema hivi, nikikaa hapa naruhusiwa kujitanua labda mpaka pale. Kwa hiyo anasema mimi sijawahi jitanua kwenda kwenye eneo ambalo Mungu hajanipa. Huwa always nikijitanua najitanua kwa kadri yangu. Hebu sema kadri yangu. Usome kwa Kiingereza anachosema.
Anasema for we stretch not ourselves beyond our measure.
Oh, so there is my measure. Kuna measure Mungu amenipimia, na saizi ninachokifanya siteseki na vingine, ninajitanua in my measure. Haleluya. Nisikilize, inawezekana your measure is a measure ambayo labda huwa inaponyaga magonjwa. Inawezekana your measure inaweza ikaleta miracle money. Kama haileti, inabidi ujifunze kwenda ni another measure. Lakini hutakiwi kujitanua wewe kuliko measure yako. So inabidi kiongezeke ni kipimo chako kabla ya wewe. Haleluya. Kabla wewe hujajitanua hivi, kipimo chako kiongezeke. Kabla wewe hujataka kujitanua kusema mimi naweza nikafanya 1 2 3, inabidi huo uwezo huo umepewa. Na ngoja nikueleze vizuri hiyo measure utajuaje kwamba ni ya kwako. Cha kwanza kwenye hiyo measure utajikuta una revelation about that measure. Ukijikuta una revelation kuhusu uponyaji wa cancer, una kitu tayari umeshaanza kucapture. Hiyo that is your measure now. Cancer is in your measure. Cha kwanza kinaanza ni revelation. Sema revelation. Lazima upokee revelation ya hicho kitu kwanza. Alafu ukishapokea revelation, sio revelation peke yake, unakuja kupokea faith beyond fear. Kuna watu wana revelation za uponyaji lakini hawana faith beyond fear. Wana imani ambayo ndani yao ina mashaka. Ukikuta imani yako bado ina mashaka kuhusu kitu, hiyo sio measure yako. Measure yako hauna mashaka nayo. Measure yako ndio ile ambayo unasema hivi, nitatoka nitawapiga tu kama jana. Hiyo ilikuwa ni measure ya Samson, alikuwa anajua uwezo wa kupiga nao. Sema Mungu alikuwa amemwacha saa hii, lakini angekuwa na Mungu angewapiga tena. Measure yako inasema leo nikitoka tu watu watajaa Roho Mtakatifu. This is my measure. Hata kama sijajaza jana, leo nikajitanua kidogo niwaonyeshe kama leo watajaa. Hata kama jana sikuponya, lakini na hiyo imani hamna fear kwamba kansa itaondoka. Ngoja nijitanue kidogo nizungumzie na habari za kansa. Leo ngoja nijitanue kidogo nizungumzie na habari za HIV. Ngoja leo nijitanue kidogo. Kwa sababu gani? Ninaona nina faith beyond fear. Nina imani ambayo imepitiliza hofu kwenye hili eneo. Ukikuta una imani lakini ina hofu, unajua revelation sawa na una imani sawa, Mungu anaweza kufanya hicho kitu, lakini kuna mashaka ndani yake, kuna hofu ndani yake. That is not your measure. Hallelujah. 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 Mwambie mwenzako unaelewa hiyo kitu? Mwambie tunataka kujitanua ise. Kwa hiyo ukigundua kuna kitu kimoja hapo cha kupinga ndani yako ni hofu kuhusu kitu, ili uongeze mipaka, uongeze your measure, uongeze your capacity ya kufanya vitu, inabidi upambane na hofu. Kwa sababu revelation siku hizi tunawapa nyingi, lakini watu wanabaki na hofu. Pambana na hofu. Mungu alipoanza kunifundisha kitu kimoja hapo alichoniambia mara nyingi ni usiogope, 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 usiogope kuwekea watu mikono. Usiogope kuombea wagonjwa, usiogope, tamka tu neno, tamka itakuwa. Na nikaanza kujaribu wakati mwingine na hofu, nikakuta kama haileti matokeo. Wakati mwingine nikaanza kujaribu bila hofu. Siku moja nilimwambia Mungu, aisee, nimegundua kitu kimoja. Kwani hivi mtu akipona ni mimi au ni wewe unayetukuzwa? Ni wewe Mungu.
Asipopona ni mimi au yeye anayeaibika? Ni wewe. Kumbe hayanihusu. Mimi kazi yangu ni kuweka mkono juu ya mgonjwa apate afya. Asipopata ni wewe, jina lako halijaponya. Kwani ni Ezekiel Luvanda ambalo halijapona? Ukijikuta unasema vipi kama hajapona? Unapenda self righteousness, unapenda self approval, unapenda sana watu wakupigie wewe makofi. Ndio maana unatamani kila mtu apone kupitia wewe. Lakini ukijua sio kazi yako, ujali. Unachojali mkuweka mkono juu ya mgonjwa apate afya. Haleluya. Haleluya. Unapataje shida kitu ambacho wewe hufeli? Si anafeli mwenye jina. Ukijikuta unahisi utafeli, ujue jina lako ndio unalotaka litukuzwe. Ngeukie mwenzako mwambie ni jina lako ndio shida. Haleluya. Hebu sema naongeza my capacity. Sema naongeza my measure. Sasa nisikilize rafiki zangu, kuna watu mnaoona huku duniani measure zao ni kubwa, ila wanavyotembea bado hawajaamua kujistretch, hawajaamua kujiboost. Usiwadharau ukafikiri wana measure ndogo. Uwezo kukutana mtu ambaye amekaa kwenye kanisa la kweli, kwenye eneo la kweli miaka 10, alafu ukafikiri mna capacity sawa, hamna measure sawa. Labda kama tu amekaa kwenye uongo, ila kama amekaa kwenye kweli ya neno la Mungu, anaweza akajistretch zaidi ya wewe. Ana umbali mwingi wa kwenda. Hiki ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anafanyia wana wa Israeli wakati anafundisha Sabato. Aliwaambia hivi, mtachukua jiwe, mtarusha mpaka mwisho wa jiwe. Jiwe litakapotua siku ya Sabato hamtaruhusiwa kutoka kwenye huo umbali wa jiwe. Alikuwa anaonyesha nini? Alikuwa anaonyesha kwamba kiwango cha uwezo wako wa kurusha mpaka kufika pale ndio kiwango unachoruhusiwa kudominate, unachoruhusiwa kutamalaki. Kwa hiyo anakuja kuzungumza na sisi wa kizazi hiki, anasema hiyo kitu inaitwa measure. Rusha jiwe lako kiroho uone capacity yako inaishia wapi. Haleluya. Ndio maana alimwambiaje Ibrahim, inua macho yako, nchi yote utakayoiona, nchi yote utakayoiona nimekupa wewe. Maana yake ni get revelation, pata ufunuo. Ukipata ufunuo wa chochote kile nimekupa wewe. That is your measure, that is your capacity. Kwa hiyo kwa nini unaona kama hela sio your capacity? Una ufunuo wake. Umeinua macho umeona hela. Mgeukie mwenzako muulize umeona? Muulize umeona hela? Haleluya. Endelea anachokisema. Anasemaje?
Anaendelea anasema, wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yenu.
Okay. Hicho kipengele cha kwanza. Anasema hivi, sisi hatujisifu katika taabu za wengine. Maana yake anachokizungumza anasema hivi, mimi Paulo nilichoamua sitajisifu in another man's measure. Kwa tafsiri nyingine, labda leo nilipofanya ibada na Pastor Mwemezi, si ndio? Tumefanya hivi ibada, then watu wakaponywa hapa na watu wakafunguliwa, alafu mimi najua kabisa hiki kitu sio changu, hiki ni cha Mwemezi. Nikitoka hapa sitajisifu kwamba I say leo nimeponya. Najua kabisa ile nilitembelea tu gia ya Mwemezi, sio yangu. Jua gia yako. Ngeukia mwenzako mwambie jua gia yako my friend. Si unafahamu wafungwa waliokuwa gerezani na Mtume Paulo na Sila, wakati wanaimba cheni zilifunguka kwa wafungwa wote. Ila na wenyewe walijua tu hatukimbii. Hii sio yetu. Hizi cheni zimeachia lakini hazijaachia hata sio yetu, tuelewi tu. Kwa hiyo inabidi tunanyoa wagande tu. Kama hawa jamaa wakimbizi tunakimbieje sasa? Wenyewe wametulia tu. Kwa nini wanamtafuta mfungwa mkuu wa gereza waweze kumpa injili? Na mkuu wa gereza alipotaka kuona wamekimbia, akataka kujua, anamwambia usijue hakuna aliyekimbia, wote wapo chini ya my anointing. Haleluya. Kwa hiyo usijichanganye upo chini ya wingu la Paulo ukafikiri it is your measure. Mwambie mwenzako ile cheni ni ya Paulo. Ilianguka kwa sababu ya Paulo. Hiyo ni measure, ni capacity ya Paulo. Lazima ujifunze, kama una revelation ya kwa nini cheni imeanguka, hujaangusha wewe. Haleluya. Unakumbuka vile ndio unaanza huduma? Si unakumbuka? Wakati Mungu hajakupa measure ya kutosha, huna kipimo cha kutosha. Ulikosa nyingine unaweza ukawa unahubiri vitu, unahubiri ukashangaa pepo limelipuka. Pa! Ile pepo kulipuka sio upako wako. Ni Mungu tu ameamua kumfungua mtu. Usitoke ukajifikiri ni upako wako. Upako wako inabidi uwe na revelation, umekemea pepo kwa jina la Yesu ndio limelipuka. Haleluya. Ndio maana saa nyingine watu tunaamua tu kwamba okay sawa, saa hizi ni sawa, tunataka tulipue mapepo. Yanalipuka afu nasema okay sawa, tulieni, nataka nifundishe neno. Nafundisha, alafu nasema okay, yale mambo ambayo sikumalizia ngoja alipuke tena, nitoe sasa. Maana yake nini? Najua this is my measure. Haleluya. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. I increase my measure. Na kama nina measure kubwa lakini sijajistretch, sijajitanua, Kufikia utimilifu. Ninajitanua niutumie uwezo. Ninajitanua niutumie uwezo katika jina la Yesu. Nisikilize rafiki yangu, kuna watu wengine Mungu amewapa measure zenu, sio Tanzania, ni Afrika nzima. Inabidi iwe na kusikia. That is your measure. Na ndio maana hata ukiingia kwenye maombi ujisikia hata kuombea Tanzania, wewe unajisikia kusema tu Afrika, Afrika. Revelation zinazozipata ni kuhusu Afrika. Kuna wengine hata hawajui Afrika zina nchi, kuna nchi ngapi. Kwa nini? Sio their measure. Hallelujah. Dunia ina nchi ngapi? Kama hujui, is not your measure. Wenye measure ambayo si measure ya dunia wanajua hicho kitu, wanajua capacity ya hizo nchi, wanajua ni nchi ngapi zina Wakristo, wanajua ni nchi ngapi hazina Ukristo, wanajua ni nchi ngapi inabidi wapeleke Injili. Kwa nini? Revelation inakuonyesha this is your measure, this is your capacity. You can stretch towards America, you can stretch yourself towards Europe, kwa sababu unajiona kila wakati una taarifa za America, una taarifa za Europe, una taarifa za kila bara. Hallelujah. Sema this is my measure. Sema increase. I increase. Hallelujah. Sio tu kwenye maeneo ya kumiliki, hata aina tu ya akili. Ukijikuta huwezi kuwaza milioni 10 is not your measure. Hallelujah. Ngoja niulize swali. Mnafikiri wale ambao labda wanauza labda vifaa vya umeme au labda tu wanafanya labda biashara hapa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanafanya biashara hapa Mbeya, si ndio wapendwa? Unafikiri mtu anapotoka hapa, tuzungumzie mazingira hapa Ikuti na nini, anafanya biashara hapa. Wengi sana wanaweza kukuta anaamka kabisa hata kwenye maombi yake. Anaweza akaomba Mungu labda nipe 15,000 au 20,000 kwa siku, si ndio? Unajua kwa nini? Anajua hii ndio my measure. Ila kuna mtu mmoja anafanya biashara Kariakoo. Yeye akilala namna hii akiamka anawaza leo niingize at least nikiwa chini 900,000 milioni 1. Kwa nini? Anajua this is my measure. Kumbe kuna measure zingine ni za uchumi. Angalia akili yako inaweza ikapima hela mpaka kiasi gani. Hebu itazame hiyo fikra yako kwenye akili huko. Icheki, icheki. Muulize mwenzako, wewe unaweza kuwaza mpaka shilingi ngapi? Oh, wameishia 600,000 ya boom. Yaani hawaendi zaidi ya 600,000 ya boom. Sema I increase my measure. Sema tena I increase my measure. Na wengine nyie measure yenu ni zaidi ya 600,000 ya boom, lakini akili yako imefungwa tu. Unashindwa kujiboost, unashindwa kujitanua ufikie kwenye mpaka wako. Mpaka wako ni milioni 100 saizi, mpaka wako ni bilioni 1 saizi. Ndio maana mpaka saizi mnaogopa maisha. Umeonaga ile clip ambayo kuna mbwa mmoja alikuwa amefungwa chain. Alifungwa chain, alafu akaanza kuruka anafuata chakula. Baadaye ile chain ikawa inamuumiza. Mwisho siku akaamua kwamba sitaruka tena kufuata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Alipoamua kwamba hataruka tena kufuata chakula, akaja mtu akafungua ile chain kule nyuma, sio kwenye shingo. Akafungua chain kule nyuma ambayo ilikuwa imefungwa. Yule mbwa alikaa pale pale, hakula chakula mpaka akafa. Kwa nini? Measure yake imeshaongezwa, anaweza akafikia chakula. Lakini yeye kwenye mentality anajiona kwamba siwezi kujitanua kufikia chakula. Shida sio kamba iliyomfunga. Shida ni nini? Mentality inamuonyesha measure ndogo. Nisikize rafiki yangu, huwa kila saa nikisoma maandiko najitahidi kujistretch, najitahidi kupata revelation. Ninatazama maandiko yanasema akaponya magonjwa yote. Nimewapa mamlaka ya kuponya magonjwa yote. Nauliza Mungu, kwa nini sijaiona mgonjwa wa HIV? Wow, nimeiona wangapi? Kwa nini hawa sio wengi? Amesema magonjwa yote. Let me increase revelation on this. Nakiri huo mstari, ninaponya magonjwa yote, ninaponya magonjwa yote, ninaponya magonjwa yote. Nimwambie mwenzako, increase your measure. Unapopata revelation na ukaanza kuiwekea imani, una increase what? Your measure. Sema ninaongezeka. Sema tena katika jina la Yesu. Ninatanuka. Ninatanuka. I stretch myself. I stretch myself. Nenda kwenye maandiko, jistretch. Mungu anasema hivi, uniombe nitakupa mataifa kuwa urithi na miisho ya dunia kuwa mipaka yako. Oh, kumbe ni miisho ya dunia. Kwa nini nawaza tu Tanzania? Kwa nini nawaza tu Mbeya? I stretch myself. I stretch myself. Oh, sema I stretch myself. Sema tena I stretch myself. Najaribu kukuonyesha measure ambayo Mungu amekupa. Kristo amekupa measure ya mbali sana, ila wewe hujajistretch tu kwenda kwenye hiyo measure. Paulo anasema hivi, sitaenda zaidi ya Kristo aliponipeleka niende, lakini ninajua Kristo alikoniambia niende, na hapo inabidi nifike. Kama sitafika nitakuwa sitendei haki, wala sitendei haki kazi ya msalaba. Haleluya.
Inabidi utendee haki kazi ya msalaba. Oh, kazi ya msalaba imekufanya uwe tajiri. Usikuwe maskini, usiwe maskini. Jistretch. Endelea kunisomea Jensen. Huo huo mstari urudie vizuri.
Mstari wa 15 anaendelea anasema, wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yenu ikuapo, tutakuzwa kwenu kwa kadiri ya kipimo chetu na kupata ziada.
Anasemeje? Angalia Paulo anachokisema hivi. Nisikizeni sentensi ya makini sana. Paulo anasema hivi, mimi sijitanui kwenye vitu vya wengine. Kama sijafika kuwa Bishop Gwajima, sitaki kujifanya Bishop Gwajima. Nitaendelea kujifanya Ezekiel Luvanda. Lakini anasema hivi, kwa kutokujitanua kwenye hiyo kitu, lakini ninachokifanya ni hiki. Najua kwamba imani yenu itakapoongezeka, ninyi ambao nimepewa, imani yenu itakapoongezeka, nitaruhusiwa na mimi kufika hata kwa wengine. Kumbuka hapo alisema Mungu amenipa capacity ya kufika hata nchini kwenu. Lakini anasema hivi, unaweza nikapata capacity ya kwenda mbali zaidi ya ninyi. Hebu rudia huo mstari vizuri.
Anasema wala hatujisifu zaidi kwa kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yenu ikuapo, tutatukuzwa kwenu kwa kadri ya kipimo chetu na kupata ziada,
Hapo. Anasema imani yenu iko hapo, tutatukuzwa kwenu. Oho, kumbe ili nitukuze kwa kadri ya kipimo chetu na kupata ziada, inabidi imani yenu ifanyeje? Ikue. Mstari unafuata unasemaje?
hata kuihubiri Injili katika nchi zilizo mbele kupita nchi zenu.
Napenda hilo andiko. Anasema hivi, nyinyi imani yenu ikikua, mimi nitatukuzwa. Mimi ambaye nawahubiria nitatukuzwa. Maana yake ukitaka kwanza kukua, kuwa na watu walio chini yako. Alafu hao watu walio chini yako wanapokuwa, na wewe utatukuzwa. Narudia tena. Hebu sema, ninapotaka kukua inabidi niwe na watu wengine ambapo hao watu wanapokuwa na mimi natukuzwa. Nisikilize, nikitaka kujua kiwango cha kiroho cha Pastor Ayubu, sitaki kutafuta Pastor Ayubu, inabidi nitafute washirika wake ambao wanasema sisi tumekula fundisho la Pastor Ayubu. Nikitazama washirika wake imani zao zilivyokuwa, nitajua huyu amekuwa kiwango gani. Nikitazama nikigundua washirika wake hawakui, basi ndio maana Paulo anasemeje, ninyi ni barua yetu tuliyoikatibu. Ninyi ndio mnaoonyesha sisi tumefanya kazi kiasi gani, sisi tumeenda mbali kiasi gani. Kwa hiyo kama nitakuwa na watu, nitakuwa na washirika, nitakuwa na watu naowafundisha neno, nitakuwa na watu naowasaidia kiuchumi, alafu wao wakawa duni, wana prove kwamba mimi ni duni. Haleluya. Ndio maana nisikilize rafiki yangu, ndio maana ulisema hutaki washirika maskini, kataa washirika wenye mentality za kimaskini. Kwa sababu gani? Wakiwa wao maskini wana prove kwamba wewe ni maskini. Haleluya. Haleluya. Mwalimu mwenzangu, ukiwa na watoto maskini, tunajua wewe ni maskini. Ukiwa na mke maskini, wewe ni maskini. Ndio maana kipimo kizuri sana cha kujua mwanaume ambaye ni tajiri, angalia mke wake anavyoonekana. Haleluya. Ndio maana wanaume hutaki kuteseka sana kwenye issue za wewe kuonekana. Teseka mke wako aonekane. Kwa sababu watu wakiona watasema huyu ni mke wa Ezekiel Luvanda. Haya. Haya. Haleluya. Haleluya. Yule aliye chini ndo atakaye prove wewe uko kwenye kiwango gani. Na anasema hivi, imani yenu inapokuwa, ngoja niwape kitu. Anasema imani yenu inapokuwa, ndipo na mimi nitaruhusiwa kwenda kuhubiri na kwa watu walio kwenye nchi. Anasema kwenye nchi zilizo mbele kuliko zenu. Nisikize hilo andiko lilivyoandikwa. Hilo andiko halijaandikwa kuwahubiri kwenye nchi zilizo mbele yenu. Hebu usome tena. Anasema mstari wa 10 huo wa chini yake.
16, hata kuihubiri Injili katika nchi zilizo mbele kupita nchi zenu.
Unajua maana yake ni nini? Anasema kuhubiri. Angalia, nisikize, niangalie huku, niangalie huku. Anasema hivi, ninyi nchi zenu ziko hapa. Kwa hiyo nataka niende kuhubiri kwenye nchi ambazo zipo mbele kupita nchi zenu. Maana yake anazungumzia nini? Anazungumzia another dimension. Hazungumzii nchi ambazo labda ziko mbali kuliko za kwenu. Anazungumzia dimension za juu kuliko za kwenu. Kwa hiyo anasema hivi, ninyi mtakapokuwa nitaruhusiwa kwenda kwenye dimension za juu kuliko za kwenu. Ndio maana Kiingereza kinasemeje? Ni ninyi mkikua imani yenu, Mungu atamruhusu huyo mtumishi aende kuwahubiria watu walio in another regions, ni region in the spirit. Hujanielewa. Kuna kitu watu hawajadaka. Sam njoo. Sam njoo. Brother njoo. Simama hapa.
Na hapa. Simama tu, sogea mbele bro. Haleluya. Angalia kwa mfano, mimi nimeitwa kumhubiria Sam. Sawa? Kwa hiyo namwambia Sam hivi, Sam, mimi nimeitwa kukuhubiria wewe, lakini kiukweli my measure ni kubwa kiasi ambacho naweza nikafika kwenye level ambayo huyu ndugu yupo, ambayo ni kubwa kuliko ya kwako. Lakini sijaitwa kwa huyu. Na mimi natamani sana hata hawa wenye level hii kubwa niwahubirie. Sasa ninachokifanya, na kisha nakuhubiria wewe, imani yako ikuwapo utaletwa hapa, alafu mimi naruhusiwa kukuhubiria wewe. Kwa hiyo nitajikuta nahubiri in this level. Kwa hiyo nikianza kuhubiria watu ambao ni matajiri, hata ambao labda ni maskini kabisa, ila wakapata mentality ya kitajiri, nitaruhusiwa kuhubiria na matajiri. Kwa hiyo sio mpaka mimi ninapojua kuhubiri, ni mpaka watu wangu wamehama kutoka kwenye level waliokuwepo, wamehamia ni another dimension. Sio lazima ionekane nje, lakini their mentality must change. Unajiuliza mbona huyu pastor ana vitu vingi lakini kila siku anahubiria watu wa chini? Ni kwa sababu hawajaamua kubadilika. Hao watu wakibadilika kwenye ulimwengu wa roho, wana shift region, wana shift nchi, wanaenda kwenye nchi zilizo mbele, zilizo juu kuliko wao. Ndio maana mwenyewe nakataa kuwa na watu maskini, nakataa kuwa na watu wa chini, nakataa kuwa na, nisikize rafiki zangu, nina mpango wa kuhubiria mabilionea. Hebu kuweni na akili za mabilionea. Nyie mkiwa tuna akili za mabilionea, Mungu ataniruhusu kuhubiria mabilionea. Bilionea mmoja yuko wapi? Mgeukie mwenzako hapo. Ndio maana wafanye watoto wako wa kiroho, wafanye watu walio chini yako wawe na aina fulani ya mentality, kwa sababu watakuruhusu kwenda in a certain region in the spirit. Haleluya. Kuna ngazi ya kiroho Mungu anajua unaweza ukajitanua mpaka hiyo ngazi, lakini hata kuruhusu isipokuwa wale ambao ni wa kwako wameingia kwenye hiyo ngazi. Hebu sema kwangu, katika jina la Yesu, ninavuta level, ninakuza waende level nyingine, level nyingine kiuchumi, level nyingine kiakili, level nyingine kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana kama una girlfriend mlazimishe aende level nyingine, kwa sababu huwezi kuishi naye nyumba moja wakati mpo level mbili tofauti. Hapana rafiki zangu, inabidi naye aje kwenye level yako ili siku unapomuona usipate shida na kwenye level yako. Ndio maana hizi akili inabidi ziwe changed, hizi mentality inabidi ziwe transformed, ili watu mje kwenye level ambazo kuna level sisi tunajiona. Niwaambie tu ukweli, kuna level tunajiona, ila mnalazimisha kuwepo kwenye level yenu. Kuna level kina Pastor Ayubu wanajiona, kuna level kina Pastor Mwezi wanajiona, wakitazama namna hiyo wanajua this is our level, lakini Mungu hataturuhusu kwenda isipokuwa imani yenu imekua. Kwa sababu tukifika kule anauliza wako wako wapi? Bia nimekuja mwenyewe, Mungu anambia hatupimi hivyo. Hatupimi hivyo bwana. Ilibidi na wako. Ndio maana nisikilize. Ndio maana Yesu mwenyewe ilibidi akae na wanafunzi wake miaka 3 mpaka waone kwenye level yake. Alipoona kwenye level yake akasema yes! Sasa wamekuja kwenye hii level, nimewatoa kwenye level zao, sasa wamekuja kwenye hii level. Ndio akasema Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. We are in the same level now. Now tunaweza kubeba utukufu niliokuwa nao. Sasa naweza nikaondoka. Haleluya. Hakuachia kanisa siku ya kwanza, ilibidi akae nayo miaka 3. Kwa nini? Anatafuta waje kwenye level fulani, mentality zao zichange, waache zile akili za kizamani za kusema Bwana tumeacha yote tutapata nini. Wajue kuna mara mia se na uzima wa milele. Waache zile mentality za kusema I say huyo simjui kamwe. Sinafahamu Petro alimkana mara 3, lakini alichenjiwa baada ya roho kuja ndani yake, likapiga injili, watu 3000 wakaja kwa Yesu. Yesu akasema amekuja kwenye my level, amekuja kwenye my level. Hallelujah. Nisikize, kuna level hutaruhusiwa kufika isipokuwa wale unaowahudumia wamefika. Build men. Hebu sema nitatengeneza watu. Sema nitatengeneza watu. Hallelujah. Ndio maana Paulo lilifika kwenye hizi level linasema hivi, nina mtu anaitwa Timotheo. Timotheo akija ni kama mimi nimekuja. Yaani jinsi alivyo Timotheo ndivyo nilivyo mimi. Paulo anasema hata zikija nyaraka tu ndivyo nitakavyokuwa na mimi. Kwa sababu hata nyaraka zipo in my level. Woo! I know this thing. Ninajua hichi kitu, hata peni yangu tu ipo kama mimi. Ipo kwenye hiyo level. Hallelujah. Ninajua hichi kitu, hata koti langu tulipo kwenye hiyo level. Ninajua hichi kitu, hata kidole changu kipo kwenye hiyo level. Ninajua hicho kitu. Petro alijua hiki kitu akasemaje, unajua pastor, hata kivuli changu kipo kwenye hiyo level. Wekeni wagonjwa, nikipitisha kivuli waweze kunyanyuka wapone. Kwa sababu gani? Kile kilicho changu ninakilazimisha kije kwenye level ambayo tumepewa na Mungu. I stretch myself to that level.
Amen. Amen.
Anasema tutaruhusiwa kwenda kwenye nchi za juu kuliko za kwenu. Hamaanishi nitawaacha, ila nyie ndio mtakuwa mmeenda kwenye hizo nchi kwa kuwa imani yenu imekuwa. Haleluya. Soma mstari wa mwisho. Ni wa mwisho
Mstari wa
unaofuata.
17 anasema, lakini yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana, maana mtu mwenye kukubaliwa si yeye ajisifuye, bali yeye asifiwaye na Bwana.
Haleluya. Soma kwa Kiingereza.
Anasema, but he that glorifies, let him glory in the Lord. For not he that commendeth himself is approved, but whom the Lord commendeth.
Ho, kumbe anasema hivi, kuna watu wanajicommend wenyewe, alafu kuna watu Mungu anawacommend. Unajua maana ya Mungu kucomment? Yaani Mungu kusema hivi, huyu ndio anayetakiwa hapa. Mimi Mungu ninaweka kwamba I commend this man aajiliwe kwenye hiyo ofisi. Na anasema ni watu wenye level fulani ndio Mungu huwa anawacommend. Na nisikilize, haifiki vivi, nimeshakwambia inaanza na kuwa na revelation na hicho kitu, inaanza na kuwa na faith kwenye hicho kitu. Ukiwa na faith kwenye hicho kitu, wakisema kuna mgonjwa wa kansa, Mungu anaandika I commend pastor fulani. Kama tulivyokuwa tunaongea hapa, kama ikifika saa ya kulipua mapepo, tunasema tuna comment kwa Pastor Ayubu, pelekeni hayo mapepo, tuna comment hayo mashetani yaende huko, atayalipua lipua tu. Ndivyo Mungu ambavyo anakucommend in the spirit. Mungu anakurecommend. Haleluya. Mwambie mwenzako hivi, mimi sijajiita mwenyewe. Mungu ndo amecommend. Mungu ndo ameamua niwepo. Unajua kwa nini huwezi kupotea? Ni kwa sababu Mungu ndo amecomment kwamba hiki atafanya huyu. Nimeona ana hiyo capacity, nimeona ana hiyo level. Na nisikilize rafiki zangu, ili uwe na hiyo level pia, ili uwe na hiyo capacity, mpaka Mungu awe anaweza akaandika akasema kwenye hiki mtumieni huyu. Kama mnataka habari za Roho Mtakatifu, mtumieni Ezekiel Luvanda atawafundisha. Kama mpaka Mungu aseme hicho kitu na mbingu zikubali, inabidi uwe mnyenyekevu vya kutosha. Nisikilize, ni maeneo pekee yetu mawili ambapo mbingu ndo zilisema msikilizeni huyu. Nisikilize, hutaki kusema nisikilizeni mimi, inabidi mbingu ziseme msikilizeni yeye. Na ilitokea wapi? Ni pale ambapo Mungu mwenyewe anaitwa Yesu Kristo alikubali kunyenyekea kubatizwa na mwanadamu anaitwa Yohana. Alipokubali kunyenyekea, aliponyanyuka, wakasema msikieni yeye. Nisikilize, ukikubali kunyenyekea hata kama wewe ni mkubwa, ukashuka hata chini ya walio chini, Mungu atasema msikizeni yeye. Mungu atakucomment, atasema huyu mtumieni, huyu mtumieni. Siku nyingine akaenda akakubali kuzungumza eti na Musa na Elia wamueleze kifo chake. Mbingu zikasema tuna huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Hebu sema nitanyenyekea mpaka mbingu zitasema msikieni yeye. Simama kwa miguu yako, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ninaenda kunyenyekea. Ninaenda kunyenyekea hata mbingu zitasema msikieni yeye. Nisikilize. Nachotaka uweze kustretch your mind. Nataka ustretch your mind. Paulo anasema kuna kipimo, ila inawezekana huwa hujiboost.
Yes.
Huwa hujitanui vya kutosha. Nachotaka leo tukitoka hapa tuamini mambo yote makubwa ni ya kwetu.
Amen.
Tunajitanua to that level.
Amen.
Tunajitanua kwenye level za kufanya mambo makubwa.
Amen.
Na tumeyapata wapi? Ni mipaka yetu kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko ndio yamesema hivyo. Hatuendi zaidi, tunaenda kama maandiko yalivyosema.
Katika jina la
Tunaenda kama maandiko yalivyosema. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kila ufahamu ndani yangu uliokuwa unakataa, mimi ni mtu mkubwa, leo nimeona, leo nimeona, nimejibana sana, nimejibana sana.
Kila ufahamu uliokuwa ndani yangu, uliokuwa unakataa mimi ni mtu leo nimeona, leo nimeona, nimejibana sana,
Sasa nimejitanua.
Ninakuamuru Kristo, kila giza jitanua.
Ombea fikra. Fikra.
Tukitumia tafsiri ya Kiswahili ya kawaida, Paulo anasema hivi, kuna kipimo mnaruhusiwa kujisifu.
Yes. Yes.
Nataka kujisifu dhidi ya ugonjwa, uambie mimi ni mkuu kuliko wewe.
Yes.
Hiki ni kipimo chako.
Yes.
Ujisifu mbele ya maskini, uambie mimi ni tajiri. Oh, kuna kipimo unachoruhusiwa kujisifu.
Oh.
Oh, sio dhambi kusema mimi ni tajiri sana. Sio dhambi kusema mimi ni mtu mkuu sana. Sio dhambi kusema Afrika iko chini yangu.
Oh yes.
Sio dhambi kusema ulimwengu uko chini yangu.
Yes.
Sio dhambi kusema Tanzania sio dhambi kusema ukiona dhambi
Rose. Yes, sir. Yes.
kwenye ile meza aliyonipa Mungu. Nikwambie kwenye maandiko, meza yako sio ndogo.
Pelia. Zomo kopeli bazo.
Meza yako sio ndogo.
Tetepelia zo.
Shetani asikudanganye utajibu hivyo.
She.
Shetani asikudanganye.
Dobranos.
Anatembea
Sepeli. Repete sipele.
wale wanaofahamu magonjwa yanawatii. Boost yourself mbele ya magonjwa.
She. Yes.
Wale wanaofahamu zinakutii. Boost yourself.
Yes.
It's time to boost. It's time to boost.
Rika kaparegas. Zobiza mala. Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Kama wewe unahisi labda tunachokifanya ni kujiinua. Yes, tunajiinua. Paulo ndicho alichokisema.
Yes.
Tuko hapa kujitanua.
Yes.
Tuko hapa kujiinua. Hatupo kukaa chini. Sema katika jina la Yesu. Nina Ninainuka juu ya kila ninainuka juu ya kila ugonjwa, ninainuka juu ya kila mifumo. Mungu alipokutanuka nikaweza hata kufika kwenu.
Yes, sir.
Lakini najua ninaweza nikaenda zaidi ya nchi zilizo juu yenu.
Yes, sir.
Nchi zilizo mbele kuliko ninyi. Hii sio zilizo mbali, hii ni comparison ya hali za nchi. Unaweza ukaenda mbali kuliko hali ya kiroho ya ndugu zako, hali ya kiroho eneo ulipo. Lakini cha kwanza lazima umshukuru Mungu kwa jinsi alivyokusaidia kutanuka hata hapo ulipofika. Paulo anasema nimetanuka, nimeenea mpaka hapa, lakini siishii hapa. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru niliyofika, kwa
Ninakushukuru nilifika